Safari ya maisha yangu ilikuwa ni ndefu mno. Tena ilikuwa na visa vingi sana. Mpaka nimeamua kuwasimulia basi ujue kwamba ilikuwa ni hatari moto fire. Mama yangu alikuwa anasumbuliwa mno na maradhi ya figo. Na siku zilivyozidi kwenda ndivyo hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya sana. Nilishindwa nifanye nini? Kwani mimi ndiye nilikuwa mtu wa pekee alikuwa amejaliwa na Mungu. Baba alifariki mapema sana, hata sikufanikiwa kuona sura yake kipindi nakuwa. Ni mara nyingine tena mamangu alizidiwa. Na wakati daktari alikuwa amechechamaa kweli kweli akidai kwamba afanyiwe operation mapema mno la sivyo nitamkosa. Operation yenyewe ilikuwa sio chini ya milioni 10 na hospitali ya kijiji chetu haikukuwa na uwezo wa kuweza kufanya operation hiyo. Daktari akashauri kwamba apelekwe India. Mungu wangu. Nilishindwa niseme nini? Sikuwa hata na mia mbovu mfukoni. Hata kula yetu pia ilikuwa ni ya shida mno jamani. Najua ni ngumu kupata hela kubwa na kipindi hiki kidogo sana. Nitakusaidia kwa kukupa dawa tu ya kutuliza makali ambazo zitakusaidia kuweza kusogezea kipindi hiki ambacho uendelee tu kutafuta hela ya operation. Daktari aliniambia akitengeneza tai yake shingoni. Asante daktari, utakuwa umenisaidia sana. Nilifuta machozi nikarudisha tabasamu. Maana tayari nilikuwa nimeiona nuru. Dawa zenyewe ni 400,000. Alisema bila kuogopa. Nini? Nilichoka msikilizaji. Daktari akawa amenipa namba za malipo kisha kama nitoa ofisini kwake ili aendelee na majukumu mengine kuhudumia wagonjwa wengine. Wapendwa, nilihisi dunia inanielemea. Sikuwa najua nitaanzia wapi kuzisaka hizo 400,000 angalau mama apate dawa za kumsogeza. Kama 400,000 ni ngumu kupata, je hiyo milioni 10? Nilikuwa naongea mwenyewe huku nikiwa natembea. Nilikuwa naelekea ofisini katika ofisi yangu ya ushonaji. Nilikuwa ni fundi mzuri wa cherehani. Pale ndipo nilipokuwa napambania mlo wangu na mamangu. Nilishia kale ka ofisi na rafiki yangu Sabina. Yeye ndo alikuwa mlipa kodi na yeye pia ndiye alikuwa ananifundisha kushona. Hata hivyo ile ofisi haikuwa baraka kwani si watu wengi wa pale kijijini ambao walikuwa wanapenda kushona nguo. Sana sana walikuwa wanavaa mtumba. Angalau sikukuu ya mwisho wa mwaka ndo tulikuwa tuko busy na vioda vya mavazi. Basi Sabina alipokuwa ameniona kama nisogelea akiwa na hasira sana. Tangu jana uje kazini. Tutafika mbali kweli Lucy? Mama kazidiwa tena. Nikaongea kiunyonge sana. Nini? Mama kazidiwa. Na pole mwaya. Sikujua kama mama hali yake imekuwa mbaya sana. Na kwa nini hukumpa mtu taarifa nilete? Nilipaniki sana Sabi. Hata sikuwa nakumbuka. Itakuwaje sasa? Natakiwa kupeleka 400,000 ili apate dawa. Sio hicho tu, kuna operation na msubiri na ni milioni 10. Unasema? Sabina alitoa macho kwa sababu anajua wazi hata shilingi 1000 sina. Sabina, najua haukosi hata shilingi 50,000 kwenye vya akiba vyako huko. Nisaidie shogangu, mama apatiwe dawa. Ai, niko vibaya kwa kweli Lucy. Unaona kabisa hatujapata mteja tangu wiki ianze. Alijitetea ila hakukosa hela ya kunisaidia. Sikumuuliza sana, najua binadamu ndivyo walivyo. Hata rafiki yako muda mwingine atajifanya hawezi kukusaidia hasa pale shida zako zinapokuwa zinazidi. Nilikaa kwenye kiti kimya, nikifikiria nifanye nini. Machozi yalikuwa yanashuka yenyewe. Na ikawa sijui hata kama alikuwa anashuka. Rusi, na wazo. Wazo gani? Kwa nini usiuze shamba la babako? Nini? Ndio, utapata hela ya dawa za mamako na hela za chakula pia. Hapana, mamangu ananipenda sana ile shamba, ndio urithi wa pekee aliotuachia baba. Hata hivyo si dalili za mamako kulima tena. Wewe mwenyewe huna muda wa kwenda shambani. Na ukiangalia hii ndio njia pekee ya mamako kupata dawa. Nilisita msikilizaji. Huu sio muda wa kusita Lucy. Sawa, nakuacha ufikirie. Ukiwa tayari nitamwambia baba akusaidie kwenye hili. Siku iliyofuata nilipika uji wa chumvi na kwenda zangu na hospitali. Nilimkuta mama akiwa anaugulia maumivu bila kupewa huduma yoyote ile. Roho iliniuma sana kupitiliza msikilizaji. Nilijitahidi nisilie mbele yake kumpa moyo. Umekuja? Ndiyo mama. Nimekuja. Nakusumbua sana mwanangu. Hapana mama. Najua unahangaika sana kupata hela ya dawa. Usijali mama, kila kitu kitakuwa sawa tu. Babako angekuwa hai hata usingeteseka sana hivi. Sasa hivi tungekuwa tuko mbali mno kimaendeleo. Mama usiseme hivyo. Nilishindwa kuvumilia tena nikawa nimeanza kulia.
Mama aliniangalia tu kwa huruma sana. Alikuwa ameshakata tamaa ya kuendelea kuishi. Nilimimina uji na kumnywesha taratibu. Aliposhiba nikaona angalau amepata usingizi. Nilifanya maamuzi magumu ya kuliuza lile shamba. Nakumbuka nilipokuwa nimetoka kumuona mama, nilimfuata Sabi na kumwambia kwamba nipo tayari kuliuza. Sabi akamshirikisha babake, alikubali kunisaidia. Na dakika za kuhesabu nikawa nimeuza shamba na kupata kiasi cha shilingi 700,000. Japo lilikuwa na thamani ya zaidi ya milioni. Sikujali sana muda ule, maana kikubwa ni mama. Nilikwenda kulipia zile pesa, tukapata dawa na akaruhusiwa kutoka pale hospitali. Tumefika nyumbani, kitu cha kwanza akaniuliza, hela nimetoa wapi? Mama bana, hata ujana tuna ushaanza kuanza kunihojihoji hapa mama. Nilijaribu kupotezea ile mada nikiwa na Jumauma. 400,000 kuzipata sio mchezo tena, hali yetu yenyewe ni hii. Mwanangu, niambie hela umetoa wapi? Mama jamani, anaambia tu mimi ni mamako, sina shida. Sawa, nimeuza shamba la baba. Nini? Mama alianza kulia pale pale, alilia sana. Nisamee mama, sikuwa na namna nyingine ya kukusaidia. Mimi ndo mzigo mpaka umefikia hatua hiyo. Ni kwa sababu yangu mimi. Alizidi kulia mama. Usijali mama, yote yatapita tu. Nilimfuata na kumkumbatia mamangu, nampenda sana jamani. Machozi yake ni simanzi kubwa sana kwangu. Basi kesho yake mama alikuwa anaendelea vizuri. Zile dawa zilikuwa ni kama miujiza hivi. Nilishinda naye nyumbani siku nzima na jioni Sabi alikuja kunisalimia. Kuna jambo ambalo nilikuwa nalo kichwani. Nilimuita Sabi pembeni na kumshirikisha. Mama kashapata dawa, vipi hela za matibabu je? Hapa nilipo sina kitu kingine cha kuuza chenye thamani. Tutajua nini cha kufanya Rusi. Hilo jambo halihitaji kabisa kuropoka. Ameona bora niende mjini kusaka pesa. Eti mjini? Una shughuli ya kufanya huko? Hizo pesa unaenda kuziokota? Au mwenzangu unafikiria kwenda kujiuza? Nini? Hapana Sabi. Ndio, maana mabinti wengi hapa kijijini waliokimbilia mjini wote walishia kwenda kujiuza. Ndio njia rahisi ya kupata pesa. Sabi, unasahau kazi yangu mapema sana. Sitajiuza bwana. Nitabeba cherehani yangu na kwenda nayo huko mjini. Nitaenda kushona nguo huko. Sabi alianza kucheka msikilizaji. Simulizi yetu inaitwa kwamba Someone You Loved. Yaani mtu uliyempenda. Ni mtu uliyempenda. Ikimetungwa na Bibi Baby Love, inasimuliwa na Director Oen kutokea hapa Simulizi Mix. Tunaianza kama hivi msikilizaji. Sabi, unasahau kazi yangu mapema sana. Sitajiuza, nitabeba cherehani yangu na kwenda nayo mjini huko, nitaenda kushona nguo huko. Sabi alianza kucheka msikilizaji. Unacheka nini sasa? Wewe ni kama unachekesha? Huna pa kulala. Hupajui huko mjini, unataka kubeba cherehani ukashone wapi? Barabarani? Hata chini ya mti tu nitashona. Sitakosa sehemu Sabi. Hela zilizobaki kwenye ile shamba nililokuwa nimeuza nitazigawa mara mbili, nusu atabaki nazo mama, nusu nitachukua mimi. Du, naona ushafanya maamuzi yako, hata ushauri wangu hutaki. Asiwe hivyo, napenda sana ushauri wako, ila Sabi, angalia upande mwingine. Nikipambana siwezi kukosa hela ya mama ya matibabu. Ni kweli. Sasa mama utamwacha na nani? Wewe si upo? Najua uweze tu kumwangalia mama. Nilitabasamu. Sawa, nitamwangalia mama. Ila tu usije ukafika mjini ukamsahau mama yako. Na mimi rafiki yako pia. Ah, siwezi Sabi. Yaani wasahau nyie? Labda nitakuwa nimelogwa. Ah, nimesema tu. Tukarudi ndani tukaendelea kupiga story mbili tatu na mama. Nilianza kujiandaa taratibu na safari yangu ya kwenda mjini. Kila kitu kilipokuwa tayari ndipo nilimwambia mama, mwanangu, mjini kuna mambo mengi sana. Mojawapo ni binadamu. Hawa viumbe wana roho za ajabu mno. Ni wachache sana wenye utu. Unapokwenda huko jua kwamba kipi kilichokupeleka mwanangu. Ukiona mambo yamekuwa magumu, tafadhali usite kurudi nyumbani. Usimwache Mungu na usisahau kusali na kuomba chonde chonde, hakikisha kwamba unatunza usichana wako. Usikubali wanaume wakakuchezea au ukalala nao kwa sababu ya pesa. Ukifuata usia wangu mwanangu, utafanikiwa. Mama, nakuahidi nitafanya vyote ulivyonishauri. Na ukumbuke kubeba simu yako. Najua ni mbovu, ila angalau usimwache mamako alale bila hata kusikia sauti yako. Sawa mama. Nilisogea mpaka alipokuwa amekaa nikamlalia mapajani. Nilijua nitamisi sana mahaba ya mama, hivyo nilitumia muda ule vizuri sana.
Hatimaye siku ya safari ikafika, siku ya kuanza safari kwenda kuzisaka milioni 10 za operation. Sabina mama alinisindikiza mpaka stendi ya mabasi. Sikuacha cherehani yangu, ule ndio ulikuwa ni mtaji wangu mkubwa. Niliwaga kwa kuwakumbatia kisha nikawa nimepanda ndani ya basi. Uzuri nilikuwa nimepata siti ya dirishani. Hivyo nilitumia muda ule mchache kuaga kwa mara ya mwisho nikichungulia dirishani. Dereva alianza kugurumisha gari na tayari basi lilikuwa limeshajaa. Taratibu alikanyaga mafuta na safari kaanza. Mwanzo mzima wa safari nilikuwa nalia tu. Ila nilipochoka nikapotezea mawazo niliyokuwa nayo kwa kuchungulia zangu nje. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kutoka nje ya kijiji cha Kidaba mkoani Iringa. Maisha yangu yote sikuwahi kutegemea kama nitawahi hata siku moja kuvuka ile milima. Nilipochoka nililala. Niliposhtuka watu walikuwa wameshashuka na kwenda kula hotelini. Nilikuwa na mfuko wangu wa miogo ya kuchoma yenye chachando za kushushia. Nilikula, nilipomaliza nikawa nimemezea na maji yangu safi yaliyokuwa hapo kwenye dumu. Si mnajua tena miogo inavyokuwa inashibisha. Basi mwenzenu nikapitwa na usingizi tena. Nilala muda mrefu kweli, hata nilipofika Dar es Salaam hata sikuwa nimejua. Niliamshwa na kelele za watu na sauti za konda aliyokuwa amekazana kushusha mizigo ya abiria. Ndani ya gari kwa nibaki mwenyewe, hata jirani yangu hakuniamsha. Nilisimama haraka sana nikawa nimechukua dumu langu la maji na kushuka. Nilisimama na wengine ambao walikuwa wanasubiria mizigo yao ili ishushwe. Cha kushangaza sikuona cherehani yangu wala begi langu. Mungu wangu. Nilishuhudia konda anafunga buti likiwa ni pepe, tena hakuna kitu kilichobakia ndani. Nilipagawa nyie. Kaka, sioni cherehani yangu na begi. Jamani we kaka. Nilimshika mkono konda. Nimeshusha kila kitu hadi cherehani yako pia nimeshusha. Iko wapi sasa? Eh? Au ulikuwa wapi usipokee mzigo wako? Hukuona wenzako walivyokuwa wamepangana hapa? Nilipitiwa na usingizi kakaangu. Ah, basi wamekusaidia kupokea. Una maana gani? Wameshakuibia. Huu ni mji mkubwa dadangu, na watu wanajitafutia riziki kwa kila namna. Mizigo kizagaa tu hapa stendi, hata kwa dakika mbili tu wanapita nayo. Uwi! Nilitupa dumu langu pembeni, nikawa nimekaa chini moja kwa moja. Nilia kihehe, Kiswahili kilipotea kabisa kichwani. Watu walinishangaa na hakuna aliyekuwa anaulizia shida nini. Cherehani yangu iliniuma sana. Kibaya zaidi hela zangu nazo zilikuwa zipo kwenye begi. Nyie acheni, acheni tu. Acheni. Nikasimama nikawa nimeanza kuzunguka huku na kule, labda ningeweza kubahatika kumpata mwizi wangu. Mpaka giza lilipokuwa limeingia sikuwa nimepata chochote kile. Nilichoka, kichwa kiliniuma sana. Mfukoni nilikuwa na simu tu. Sijui nilikuwa nimeweka hela kwenye begi. Jamani. Nilisogea pembeni ya duka la simu nikawa nimekaa pale kibarazani. Uso ulivimba kilio sikuwa natamanika kabisa. Nikiwa sina hili wala lile, alikuja dada mmoja hivi na kukaa pembeni yangu. Akaniangalia kwa macho ya huruma. Umeibiwa pia? Aliniuliza. Ndiyo, niliweka mikono kichwani. Pole sana dada. Hata mimi nilivyokuwa nimekuja huko mara ya kwanza niliibiwa. Yaani wizi ni kitu cha kawaida sana huko. Cherehani yangu jamani. Hela zangu. Usilie, usilie. Jikaze kipenzi, hii ndo da. Nitaishije sasa mimi? Nitafanya nini dadangu eh? Msubiri kwanza. Yule dada aliingia kwenye lile duka la simu akatoka na maji makubwa na kunipa. Nikapokea. Nikanywa kidogo, mengine nikawa nimenawia usoni. Nilimshukuru nikasimama na kutaka kutoka kama nizuia. Sasa unaenda wapi? Hata sijui. Okay, kama unaweza kunisubiria hapa nifunge biashara twende wote nyumbani kwangu. Angalau upumzike kwanza. Asante sana dadangu, asante sana. Nilishukuru mno, nikapiga hadi magoti. Usipige magoti hata usijali. Alininua kisha kama niingiza dukani. Yule dada alijitambulisha kwa jina la Helena, ni mcheshi na mwongeaji sana. Kwa muda mchache nilikuwa nimekaa naye tayari alikuwa ameshanifanya nisikie amani sana. Nikawa natabasamu tu. Tulienda mpaka alipokuwa naishi, ni chumba kimoja lakini alijitahidi sana ise. Aliridhika na hali yake na hicho kilikuwa ni cha muhimu. Nilioga kisha nikawa nimekula chips kavu, zilikuwa tamu hizo, kushinda za kule Kidabaga. Ningekuwa na hela ningenunua na nyingine. Alinipa baadhi ya nguo zake niwe navaa kipindi chote nilichokuwa nipo nakaa kwake. Siku hiyo nililala bila hata kumpigia mama simu. Najua tu ningeanza kulia na kumpatia pressure bure. Kesho yake Elena aliniamsha asubuhi, alitakiwa kwenda kazini lakini kabla hajaondoka kaona ni bora kwanza tuongee. Shogangu, una mpango gani kwa sasa? Aliniuliza. Sijui hata. Nilikuwa nasinzia. Lucy, hii ni da. Nakumbuka ulichokuja ukifanya huko. Yaani haraka sana kubidi uanze kutafuta kazi. Kazi? Ndio.
Na kwa sasa hivi kazi yoyote ile utakayopata ni kazi, hata kama ni ya kuosha vyombo. Nitapata wapi hiyo kazi ya kuosha vyombo? Na hiyo hela nitakayokuwa nimelipwa itatosha kabisa kumpeleka mama India? Ugumu unaanzia hapo. Inahitaji kazi ya mshahara mkubwa, itasaidia sana kupata hela za matibabu. Helena aliumiza kichwa akiwa anawaza jambo. Alifikiria kwa muda mrefu kisha kama ameendelea kuongea. Kuna saluni kubwa iko mbele kidogo na hapa. Pale wanatoa huduma mbalimbali na massage ikiwemo. Wanaofanya kazi pale ni wa kike tu na maisha yao ni mazuri kweli na wanalipwa pesa kubwa sana ya mshahara. Naona uende nawe pia ukajaribu bahati yako pale. Massage nini kwani? Nilikuwa hata sijui jamani. Ukienda utajua tu bana massage nini. Mimi siwezi kabisa kuelezea. Sawa, acha niende. Helena alinikeza saluni ilipo kisha kama enda zake kazini. Alipotoka tu nikarudi kulala mpaka saa 5. Niliposhtuka nikawa nimejiandaa haraka haraka nikavaa gauni langu mpaka miguuni. Huyo nikaenda zangu. Nilitembea sana, jasho lilikuwa linanitoka hatari, ka bomba. Na hivi jua lilikuwa kali, acheni tu. Kwa mbali nikawa nimeona bango kubwa la ile saluni iliyokuwa inaitwa SPA and Salon. Nitabasamu. Nikaongeza mwendo mpaka nikafika. Palikuwa pazuri mno nye. Usafi wake ni wa kiwango. Alafu sasa wafanyakazi wa pale walikuwa wamevaa vinguo vifupi, yaani mpaka nikawa nawasaidia kuona aibu. Ila walipendeza ise. Niliingia kwa uoga nikiwa nafinya finya vidole vyangu, sikujua kama nitapata kazi au la. Moyoni nilikuwa natamani hata nipate kazi hata ya kufanya usafi tu ningekubali. Alikuja mdada huyo, ni mrembo hatari. Alikuwa amejipodoa kapodoka. Alivaa kibao kidogo chenye jina lake lilikuwa linasomeka kama Beki. Karibu nikusaidie nini? Alilegezea sauti yake. Natafuta kazi dadangu. Umeona tangazo kama tunataka wafanyakazi? Hapana, ila basi usipoona tangazo jua kwamba hatuajiri mtu. Siona tangazo bali bosi ameniita hapa. Nilidanganya, bosi mwenyewe hata sikuwa namjua. Madam boss kakuita? Ndio. Una uhakika? Ndio. Nilijibu nikitetemeka. Haya sawa, nifuate. Aliongoza njia tukawa tumeingia ndani kabisa ule mjengo. Kulikuwa kuna vyumba vingi mno. Niliona watu wakiwa wananyolewa. Kuna waliokuwa na kando kando hivi mgongo na mafuta. Hapo ndo nikajua kumbe message ndo vile. Kilichonishangaza ni wateja wake aise, wote walikuwa ni wanaume. Sikuona mwanamke hata mmoja zaidi ya wafanyakazi. Tumefika. Beka aligonga mlango mara mbili, sauti ya upande wa ndani kama turuhusu tuingie. Habari madam. Beka alimsalimia. Nzuri Beka. Kuna shida gani? Huoni kama nataka kutoka? Yule mara kama pochi yake na funguo za gari kuonesha kwamba alikuwa anataka kuwahi mahali. Ah, madam, mgeni wako amefika. Mgeni gani? Madam alivua miwani yake na akanitazama kuanzia juu mpaka chini kwa dharau sana. Udada amesema kwamba umemwambia aje kwa ajili ya kazi. Nini? Mbona simjui? Wewe binti unanijua? Tumeshakutana toka bahati mbaya. Alifoka sana. Hapana madam, mimi naomba kazi jamani. Nitasugua chooni, nitaosha mpaka madirishani, usininyime kazi. Niliomba msikilizaji. Watu wanapoanza kuomba kazi waga waanze kuomba kwa uongo. Alafu pili, mimi sina muda wa kuajiri wanuka vikwapa kama wewe. Hebu kwanza toka. Ah madam jamani, kazi yote ile utakayonipa mimi nitapokea tu tafadhali. Machozi yalikuwa yanilengalenga. Unisikii? Unataka nikuitie polisi hapa? Na wewe Beki, iwe mwanzo na mwisho kuingia na watu ambao hawaeleweki kwenye ofisi yangu. Mtoe haraka sana. Sawa madam. Beki alikuwa ameanza kunisukuma kunitoa kule ndani. Chozi likanishuka. Sikupenda kufukuzwa kama mbwa. Nigeuka mwenyewe na kutoka. Subiri, madam alituzuia. Niligeuka na kumsikiliza huku nikiwa nafuta machozi. Hebu njoo, sogea hapa, fanya haraka. Da, isa yule mama hajui kuongea taratibu. Muda wote ni kugombeza tu. Nikasogea alipokuwa, nikawa natazama tu chini, sikumtazama usoni. Geuka taratibu nione. Nilianza kugeuka taratibu, akawa niangalia. Alipolizika nilimwona akiwa na tabasamu. Okay, kesho urudi hapa saa 2 kamili wewe hapa. Alitoka na kuondoka. Nyie, nilifurahi jamani. Japo hakunipa jibu la kulizisha, angalau hata nilikuwa nimeona mwanga. Nikachekelea sana. Sikujua kwa nini alikuwa amebadili mawazo yake haraka sana. Kikubwa nilikuwa na uhakika kupata kazi. Sawa. Nilipotoka pale nikiwa niko na raha iliyokuwa imepitiliza, nilitafuta sehemu yenye kivuli kizuri nikampigia Sabina. Kwa bahati nzuri alikuwa yupo na mama, hivyo nilipata urahisi sana kuongea naye. Mwanangu, mbona na furaha sana? Ndio mama. Yaani mambo yanaenda vizuri kweli kweli. Ah, nafurahi kusikia hivyo. Nitakuwa na amani sasa. Hakuwa na amani mamangu. Hela nitapata na India utaenda mama. Na kuombea Mungu mwanangu fanikishe hilo.
Usijali mama. Nakukumbusha Rusi, jitunze. Usikubali wanaume wachezee usichana wako. Tafadhali mwanangu, roho yangu imekuwa nzito sana juu ya hili jambo. Mama jamani, kwani huniamini tena? Soja si ndivyo mkali, masuala ya wanaume sitaki kabisa. Ukali wako wewe hivyo mpaka utakaporudi. Sawa mwanangu? Sawa mama. Nilipiga naye story kwa muda mrefu kidogo. Kasimu kakazima. Roho ilikuwa na amani baada ya kuongea na mama. Nilirudi nyumbani nikajilaza nikimsubiri Elena arudi kutoka kazini. Nilikuwa na njaa mno, kila kitu kilikuwepo, ila sasa sikuwa najua namna ya kutumia jiko la gesi. Nilishindia maji tu mpaka usiku. Elena aliporudi moja kwa moja kama kimbilia kwenye masufuria, akashangaa kuona makavu wakati nilikuwa niko nyumbani. He, mwenzangu, mbona hujapika? Alinyong'onyea kweli kweli. Nimeshindwa kuwasha jiko. Niliona aibu. He, kwani kijijini kwenu hakuna gesi? Hapana, tumiaga sana kuni na mkaa mara chache, hasa sasa sikukuu. Makubwa. Yaani hadi njaa imekata kabisa yani. Ka! Elena alicheka sana. Alinifundisha jinsi ya kuwasha na kuzima jiko mpaka nikajua. Nilianza kuandaa chakula, kilipoiva nikatenga tukawa tunakula. Ehe, vipi kuna umepata kazi? Nilienda, acha nigombezwe aisee kama mtoto. Kwa nini sasa? Nidanganya kwamba najuana na bosi. Nikajua bosi atakuwa na huruma na upendo aisee mwenzangu. Alinitolea maneno machafu, nikaanza kulia. We, ukalia? Oh, shogangu, nikwambie kitu. Usipende kulialia ovyo. Huku watu hawalii wanajikaza. Wakikuona kwamba ni mpole sana watakuonea sana. Kumbe nilishangaa msikilizaji. Ndio. Kwa hiyo umepata kazi? Mimi mwenyewe sijui, kaniambia tu kwamba kesho saa 2 niende. Na matumaini makubwa sana nitapokea taarifa nzuri. Hata usiogope, kazi ushapata. Hakikisha kwamba kesho ukienda unajiamini. Umeongea kweli. Tulipomaliza kula nilipanda kitandani nikalala. Nilikuwa na hamu sana ya kujua kitakachokuwa nimeambia kesho yake. Kweli saa 2 kamili siku inayofuata nikawa nimefika pale saluni. Moja kwa moja nikapitiliza mpaka ofisini kwa Madam Boss. Aliponiona tabasamu aise, akanikaribisha ndani mpaka juisi nikapewa. Alinipokea vizuri sana kushinda jana yake. Kuona vile nikajua basi kazi nishapata hapa tayari. So, umesema naitwa Lucy eh? Ndio madam. Lucy, nipo tayari kukupa kazi, ila kwanza unatakiwa kusoma sheria zetu vizuri na kuzielewa. Asante madam jamani, asante sana. Au usinishukuru kabla ya kusoma sheria, maana wengine wakisomaga sheria wanakimbia. Ndio maana nitakupa, nenda nazo nyumbani, soma moja baada ya nyingine. Usiziruke. Ukielewa na ukiwa tayari utakuja hapa na kuanza kazi mara moja. Kwani madam siwezi kuanza leo? Eh? Hapana. Na maana yangu kusisitiza hili. Madam bosi alichomoa bahasha na kunipa. Nilipokea na kuondoka nayo. Nilikuwa natamani sana kuanza kazi siku ile ile. Nilikuwa na kiherehere sana na kuajiliwa mimi. Nilifika nyumbani, kitu cha kwanza nilifungua ile bahasha. Ilikuwa na karatasi ya sheria za kazi za ile saluni. Nikasoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikachoka. Nikawa naona mauzauza tu kwa sababu walichanganya na maneno ya Kiingereza. Ah, Elena anajua Kizungu, akija atanitafsiria. Naona chenga tu hapa. Nilianza kupika ugali, samaki na mboga za majani, vitu kama vile vilikuwa nadra sana kijijini. Nilitamani mama na angelikuwepo apate kula vizuri kama nilivyokuwa nakula pale kwa Elena. Nilikula chakula changu, kingine nikawa nimeweka vizuri ili mwenye nyumba naye pia akirudi ale. Baada ya pale nikawa nimejipumzisha zangu mpaka jioni. Elena kama arudi mapema, alikuwa na hamu ya kujua kama nilipata kazi au la. Ehe, niambie. Nalala kidogo, baadaye nitakusimulia. Rusi, nimeweka sababu yako eti. Unajua bosi wangu akijua kwamba nimewahi kufunga duka atanitoa roho. Kwa hiyo kabla sijaanza kujuta, chap nipe habari. Nilivuta ile bahasha na kumpa, hakuelewa kabaka amenitolea macho. Nitafsiri hizo sheria zao. Kuna maneno mengi sana ya Kizungu. Oh, sawa. Alifungua na kutoa karatasi akalisoma lote pasipo kusema chochote kile. Alipomaliza nikamwona akiwa amekodoa macho. Nini? Niambie sasa. Kumbe ndo maana. Sasa nikawa najiuliza mbona wale wadada wana maisha mazuri sana. Simu za bei ghali na wengine wana hadi magari, kumbe nichi ndicho anachokifanya eh. Elena akazidi kuniacha njia panda na maneno yake. Mbona useme nilichokisoma? Du, okay Rusi, nisikilize kwa makini sawa? Sawa. Nilikaa sawa kumsikiliza. So sheria zilizoandikwa hapa ni sawa na sheria nyingine na kanuni za kila ofisi. Wanataka usafi, uchapakazi, ushirikiano, uaminifu na usili wa hali ya juu, haswa kwa wadada wanaotoa huduma ya masaji. Kwa nini wawe na usili wa hali ya juu? Hawa dada hawatoi tu huduma ya masaji, wanatoa pia huduma nyingine inayoitwa Happy ending. Yaani kwa Kiswahili mwisho mwema. Huo mwisho mwema unatolewa pale mteja atakapokuwa anahitaji na atakapolipia. Mwisho mwema sio huo unaojua wewe. Wanatumia hilo neno ili kupunguza makali na kuficha siri. Sasa huo mwisho mwema ni upi? Okay, maana yao ni kuwa kulala au kufanya mapenzi na mteja. Wao wanaita happy ending aka mwisho mwema. Ka? Nilitoa macho na kuacha mdomo wazi kwa pamoja. Unashangaa nini sasa? Eh? Si umeataka mama? Hapana. Mimi sipo tayari kufanya hivyo. Kulala na mwanaume? Hapana kwa kweli. Nilikataa kwa herufi kubwa mpaka kichwa kilitikisika ise. Sijamaliza bado. Ikiwa umefanya hiyo happy ending mwisho wa mwezi unapata bonus ya shilingi 500,000. Mfano. Hapa mshahara wao wa kawaida ni shilingi 250,000. Ukijumlisha na bonus ni 750,000. Na pia kama umeongoza kwa kupendwa na wateja basi wanakupa shilingi 300,000 ya nyongeza. Kwa haraka haraka mwisho wa mwezi unapokea shilingi 1,050,000. He? Kingine, marupurupu anayokuwa anakupa mteja unaweza kupata hata milioni 2 kwa mwezi. Akikupenda na vijizadi vya hapa na pale unapata. Wenzako wanapewa gari na safari za nje ya nchi. Kama wewe nahisi mamako atatibiwa bila hata shida. Huko si nikujuza sasa? Ndiyo, ila kisomi zaidi. Natamani hiyo nafasi ningeipata mimi. Yaani Lucy ningeikamatia vilivyo, ningeing'ang'ania kisawasawa. Ah, mimi sitaki kwa kweli. Nilimwahidi mamangu kwamba sitafanya kitu kama hiki kabisa, siwezi. He, sasa usipofanya hivyo hiyo milioni 10 utaitoa wapi? Kuna kazi gani hapa mjini ambayo itakayokupa mshahara wa hivyo? Kidogo ungelikuwa na elimu ungesema afadhali. Wenye elimu wenyewe wana hapa mtaani kutafuta ajira. Hebu acha ujinga Lucy. Ah, mimi nimeshakataa. Sitaki, sitaki kabisa. Kibo? Yaani wewe kumbe ndo mpuuzi kiasi hiki. Nikajua kwamba ukipata nafasi utaitumia vizuri. Ningelikuwa na mshepo kama wako, wallahi nisingepoteza muda wa kuanza kuuza masimu ya Kichina huko. Au nafikiri kwa nini Madam Boss alibadili mawazo na kutaka ukuajili? Lucy, shape lako na sura yako imefanya badili mawazo, kupitia wewe atapata faida nyingi mno. Ndio maana aliniambia nigeuke. Ha? Ulidhani kwamba alikuwa anapenda gauni lako umevaa, si ndio? Jiongeze mtoto wa kike wewe. Hapana, mama me. Mama, mama, mama nini? Kwani mimi sina mama? Eh? Kwani haya hufanyi kwa ajili ya mamako mwenyewe? Au utachagua mwenyewe ukubali ili upate pesa za kumtibu mamako ama ukatae mamako afe? Akili kumkichwa. Helena alikasirika baada ya kushindwa kunishawishi. Alisimama na kuondoka. Hakutaka kuniongelesha tena. Kila mtu alikuwa kimya bila kumsemesha mwenzake. Alichezea simu yake akiwa amekaa kwenye kochi. Nilikuwa na wakati mgumu sana wapendwa. Maisha ya mama yalikuwa mikononi mwangu. Nifanye nini mimi? Nikaenda chooni nikajifungia huko na kuanza kulia. Ugonjwa ungelikuwa unahamishika ningeuchukua mimi ili mamangu aendelee kuishi. Kwa hiyo massage mpaka utoe pending yao? Nilijiuliza. Nilani kwa sijapata mwafaka wa nini ambacho nifanye. Nilipoamka asubuhi nilikuta Irene alikuwa ameshakwenda kazini. Hakuniaga siku ile kimya kimya. Akiendelea kunifanyia hivyo hapa ndani kwake kutakalika kweli. Nahisi kwamba atanifukuza tu huyo. Nilinyanyuka nikaa nimeanza kutandika kitanda. Kisha nikaenda moja kwa moja kuoga. Nilivaa vizuri nikaa nimechukua ile bahasha na kurudi zangu saloni. Nilifanya maamuzi tayari. Maamuzi magumu ambayo nisingependa nyewe wasikilizaji mniseme. Madam Musa alinikaribisha, nilikaa pembeni yake nikiwa niko kimya tu. Kwa sura yangu ya huzuni sana, alijua kabisa kwamba nimekataa masharti ya kazi. Ehe, umekuja? Ndio madam. Umeamuaje? Nipo tayari kwa kazi. Una uhakika? Alifurahi sana msikilizaji. Na uhakika. Basi karibu sana SPN Salon. Natumaini kwamba utafanya kazi vizuri sana. Beki atakupa sare zetu na atakuonesha sehemu yako ya kazi. Na pindi nitakapokuwa nimekuita naomba uje bila kuchelewa hata kama ukiwa na kazi. Sawa madam. Madam Bosi alipiga simu mahala. Bila kuchelewa Beki alikuwa amefika. Alimpa maelekezo ya kufanya kisha Beki kama amenichukua na kunipeleka chumba cha kubadilisha nguo. Naona Umepambana mpaka umepata kazi aisee. Beki alionyesha kutopenda uwepo wangu pale. Ni baraka za Mungu tu. Okay, nguo zako hizi hapa. Ziwe safi masaa yote. Hakikisha kwamba unanukia hiyo harufu yako ya vikikwapa hiyo. Itatufukuzia wateja. Aliziba pua. Nimeelewa. Niliumia sana msikilizaji. Kingine, kaa mbali na wateja wangu. Wateja wangu ni wangu, tafuta wako. Nikikuta unamfanyia massage mteja wangu au nikigundua kwamba umemhappy ending, nitakuharibu sura yako. Usijali kabisa. Hiyo huduma sitotoa kabisa. Nilijiamini mno. Mpango wangu ulikuwa ni kufanya massage tu. Huduma za happy ending wanatoa wengine na sio mimi. Kwa akili yangu nilijua kwamba itakuwa rahisi kukataa. Vyovyote vile, ila message delivered. Vaa ukaanze kazi. Nilivaa sare zangu haraka sana. Ile jamani zilikuwa ni fupi sana. Mpaka ukitaka kuinama unajipanga. Nilikuwa siwezi kutembea kwa uhuru. Nilianza kazi yangu msikilizaji. Sikupata mteja wa massage wala wa happy ending siku hiyo. Nilikuwa natumwa tumwa tu, mara peleka hiki, mara peleka kile. Nilifurahi mno kwa namna ile, nilikuwa na uhakika wa kutolala na mwanaume yeyote yule. Mchana tulipewa chakula bure, tena wali na nusu kuku. Nilikula mpaka nikabakisha na sikuwahi kubakisha chakula tangu nizaliwe. Na jioni wakati unatoka kazini unakupa nauli shilingi 5,000. Ile hela nilipanga kununua tu mahitaji yangu madogo madogo. Ila nilipojua nimekubali kazi alifurahi sana. Urafiki ukazidi mara mbili yake. Alilalamika sana kuikosa bahati ile, maana alikuwa anatamani kama naye angeweza kufanya kazi kwenye ile saluni. Basi kazi yangu mpya ilikuwa inaendelea vizuri tu. Wiki mbili nzima nilifanya kazi pale kwa uhuru bila mwanaume yote kunisumbua. Nilijiachia kabisa, nikasahau kama bado siko salama. Sasa bana, siku moja nilifuatwa nikaa nimeambiwa kwamba naitwa na madam. Niliacha kila kitu nikakimbilia ofisini kwake. Hata usikae, nimepokea simu hapa, kuna mteja anataka huduma ya massage, yupo hoteli ya Serena chumba namba 8. Fanya haraka. Madam, kwa nini nitalala naye pia? Una kichaa wewe binti. Nani umesha kumsikia anatumia neno hapa? Tumia neno fasaha. Happy ending, niliogopa sana. Wale wako nisikie unasema huo ujinga wako. Amelipia massage tu. Nenda kwanza, anaweza kubadilisha mawazo akataka happy ending huko. Sawa madam. Nilitoka nikaenda kubadilisha nguo haraka haraka, nikabana vifaa vyangu. Nje tayari gari ya ofisi ilikuwa inanisubiri. Nilipanda na safari ya kwenda Serena Hotel ikaanza. Dereva alikanyaga mafuta barabarani, hatukuchukua muda mrefu sana tukawa tumeshafika hotelini. Nilichukua mizigo yangu nikazama ndani. Nilipokelewa nikapelekwa mpaka chumba chenye kilipo. Nilipofika nikasimama mlangoni kama dakika 10 hivi nikiwa naogopa. Masaji nitafanya lakini happy ending hapati. Nilijipa moyo kisha nikamgonga mlango. Yaani fasta mlango ulifunguliwa nikakutana na sura ya mzee hivi akiwa anatabasamu. Nyie. Nilisikia kinyaa maana alikuwa na manywele hayo mpaka puani. Karibu karibu. Alicheka cheka tu kama chizi. Niliingia nikiwa nachunguza chumba kilivyo, kilikuwa ni chumba cha gorofani kabisa na chini palikuwa mbali kweli kweli. Tunaanza na massage mheshimiwa. Nilianza kupanga mizigo yangu tayari kwa kazi. Jinsi nilivyokuona umenivutia kwa kweli. Nilikuwa nataka tu massage ila kwa kuona tu nimebadilisha mawazo. Nataka happy ending mlembo. Aliongea akielekeza macho yake kwenye makalio yangu. Umelipia massage tu? Ndio, na nitalipia happy ending pia. Njoo basi. Akaanza kunivutia kwake. Tuheshimiane. Sipo hapa kutoa happy ending. Usinibanie. Ona hali yangu jinsi ilivyo. Alizidi kunivuta na mimi nikawa nazidi kukataa. Mvutano ulikuwa mkubwa sana. Yule mzee alipoona namzidi nguvu, akawa anataka kunichania nguo zangu ili apate urahisi wa kunibaka. Nilipambana kujitoa mikononi mwake, sikujali chochote muda ule. Aling'ang'ania naye hakutaka kushindwa aisee. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kumsukuma tu. Alidondoka pembeni ya kitanda kama ametulia tuli. Chumba kizima ghafla kikawa kimya. Msikilizaji, simulizi yetu inaitwa Someone You Loved, yani mtu uliyempenda. Imetungwa na Baby Love. Inasimuliwa na Director Oen kutokea hapa Simulizi Mix. Natumai una enjoy msikilizaji. Kama enjoy mpaka hapa basi gonga like hapo. Tuendelee kufuatia simulizi yetu nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. Unakuna ipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kupitia channel ya Simulizi Fupi by Simulizi Mix. Pia huko kuna simulizi zetu nyingi fupi nyingi mno. Android application inaitwa SMX app, iko pale Play Store. Unakuwa unapata simulizi zetu kwa uzuri sana upande huo. Kama gonga like basi inakuwa imekaa poa sana. Tuendelee msikilizaji na simulizi yetu.
Mambo yalikuwa kama ifuatavyo. Niliogopa msikilizaji. Nikasogea pale alipokuwa na kuanza kumtekesa. Wewe mzee, amka. Amka mzee. Nikaendelea kumtekesa, bado kimya kilizidi. Baada ya kujaribu mara nyingi nikapata wazo la kumwagia maji usoni. Nikachukua glasi ya maji iliyokuwa yako juu ya meza, nikaweka kidogo mkononi na kumrushia usoni. Alichezesha macho, we, nikafurahi maana nilijua nishakaua kale kazee. Nilipaki vitu vyangu haraka haraka na kuondoka ile eneo kabla hajaamka na kuanza kuniletea shida. Kimbembe sasa kikawa kimebaki kwa Madam Boss. Akijua nilichomfanyia mteja kazi sina. Nitamani hata nisirudi kule saluni siku hiyo. Nilikuwa naomba kimoyomoni sije nikafukuzwa kazi. Nitaishije mimi wakati saluni ndo nilipokuwa napategemea nipate hela na operation ya mama. Nilifika saluni ile kuingia tu wafanyakazi wenzangu wakawa wananiangalia kwa lile jicho la leo utakoma. Wengine walicheka kabisa akiwepo Beki. Mwenzangu, ulitaka kuua mteja mkubwa sana wa Madam Boss. Kama ulikuwa hutaki si ungesema tu twende badala yako. Sio kama mnavyodhani. Nikajua nyie kuku wa kienyeji mtakuwa na akili ya maisha, kumbe bado mpumbumbu. Nenda kwa madam huko kafukuzwe kazi. Kusikia vile nikabaki nikawa nimesimama msikilizaji. Sikutaka kwenda. Machozi yataka kushuka nikawa najikaza tu. Nilitia huruma kweli kweli. Ungenionea huruma msikilizaji wangu. Makubwa. Hutaki kwenda? Bora uende, la sivyo akikufuata huku utaona dunia chungu. Niliweka mzigo wangu chini, nikanyosha moja kwa moja mpaka ofisini kwa Madam Boss. Niligonga taratibu kwa uoga sana. Usinipoteze muda wangu, usiingie haraka sana. Sauti yake ilifanya nisite site. Nilifungua mlango na kuingia ndani pale pale nilipokuwa nimesimama. Nilipiga magoti na kukunja mikono. Madam, nisamee. Nisamee madam. Naomba usinifukuze kazi madam. Kwa nini nisikufukuze? Unajua umenifukuzia mteja wangu wa miaka mingi sana kwa upuuzi wako. Umetuma kuja kuharibu biashara yangu sio? Madam alikuwa na hasira vibaya mno. Sio hivyo madam. Alikuwa anataka kunibaka kwenye kujitendo, nikawa nimemsukuma bahati mbaya. Nini? Akubaki? Kwa nini akubaki? Hujui kilichokupeleka pale? Mteja ametaka happy ending, ni wajibu wako kumpa. Nilikutuma kwa msukume? Madam nisamee jamani, naomba unipe nafasi nyingine. Ngoja kwanza. Lucy, wewe ni bikira? Hapana, mimi sio bikira. Nilidanganya. Kama sio bikira unakataa ni kutoa huduma. Unanipima sio? Unataka kujua nikikasirika na kuwaje? Umeona kuchekea sana sio? Madam nisamee. Lucy, umenikela sana. Nitegemea kupitia wewe utaniletea wateja zaidi na zaidi. Unajua ni watu wangapi ambao wanakuja kuomba kazi hapa kila saa? Na wengine wapo tayari hata kufanyia majaribio. Ila hapana, nikakukubalia wewe nikijua kama mambo yatakuwa mazuri. Madam jamani, na kweli sarudia tena. Hii ni mara yangu ya kwanza na ya mwisho. Sitafanya hivi tena. Sawa, mimi waga sisamehi kirahisi. Kuna mteja anataka massage na happy ending nyumbani kwake. Sasa hivi unaenda. Nikipata majibu mazuri ya mteja nitakusamehe, ila kama nikipokea majibu mabaya usije ukathubutu kuleta miguu yako hapa. Nitakufanya kitu kibaya sana. Hey, madam, sinipumzike tu. Rosi, toka mbele yangu haraka. Madam, toka! Nilitoka mbio mbio mpaka mapokezi. Nilikuwa natakiwa niende kwenye kazi nyingine. Nyie, nilichoka. Nitamani nitoe machozi yangu mbele za watu. Nijivutafuta nikabeba vitu vyangu huyo, nikapelekwa mpaka nilipokuwa nimetakiwa kwenda. Mtihani wa kwanza niliukimbia. Je, huu mtihani wa pili? Na ni nyumbani kwa mtu, kutoka sio kirahisi. Nilisho nje ya bonge moja la jumba nzuri kweli kweli, utadhani peponi. Kiufupi, tangu nifike Dar sijawahi kuona mjumba mzuri kama ule. Mlinzi alikuwa tayari. Nilipofika alinikaribisha vizuri tena kwa heshima na akanielekeza sehemu ya kwenda. Nilifika mlangoni nikabonyeza kengele, nikafunguliwa mlango bana. Na bonge moja la kijana ni mzuri kweli kweli, alafu kapanda hewani. Hai. Nilishindwa hata kuitikia, sikujua hata nijibuje ile salamu ya Kiingereza. Wewe ndo dada wa SPA and Saloon? Ndio. Okay, karibu ndani. Niliingia bana ndani ya ile hekalu. Nyie, ni pazuri vibaya mno. Makochi yake sasa rangi ya goldi. Paliwaka mno. Nikaa kwenye kochi nikiwa nimekumbatia begi langu la kazi. Baada ya kushangaa shangaa kule ndani ndo akili kama inirudia sasa juu ya kazi ambayo nilikuwa nataka kuifanya.
Unatumia kinywaji chochote kile? Juisi, whisky au vodka? Nikaulizwa na tabasamu juu. Hapana. Naona tu tuanze masaji. Oh, okay. Jina lako nani kwani? Nice. Lucy, naitwa Donald. Jisikie huru tu, sitaki tuogopane, sawa? Sawa kaka. Tuanze masaji na kazi nyingi kweli. Sikutaka hata kupoteza muda kusikiliza maneno yake. Fine, nifuate. Aliweka glasi yake ya pombe mezani. Akanisaidia kubeba begi langu kuelekea zake chumbani. Chumba chake kilikuwa mbali kabisa na sebule, maana vyumba vilikuwa vingi kweli kweli. Akanikaribisha, akaweka begi langu kitandani, akawa anasubiri maelekezo kutoka kwangu. Tuanze masaji. Oh no, mimi sio mpenzi wa masaji. So ningependa sana nani nahitaji tena vile. Yeah, happy ending. Happy ending. Nikashtuka kweli kweli. Yes. Alianza kufungua vifungo vya shati lake bila hata wasiwasi wote ule. Kakangu hapana. Jamani hapana. Kuna tatizo? Aliacha kufungua vifungo akawa ananikazia macho. Naomba tusifanye hiyo happy ending. Naomba tafadhali. Nilitoa machozi. Kwani hii ni mara yako ya kwanza kutoa huduma? Hapana. Sasa unaogopa nini? Ni mara yako ngapi? Ya pili. Mara ya kwanza ilikuwaje? Nilimsukuma kazimia. What? Alishiwa pozi kaka wa watu akabaki ananitizama kwa muda mrefu sana. Naomba nihurumie kakangu, mimi bado bikra. Naomba sana usiniguse na pia usije ukanisemea kwa bosi, nitapoteza kazi yangu jamani. Unajua ni kiasi kikubwa sana nimelipia. Najua hilo, ndio maana nakuomba sana. Na sijui kwa nini nimekuamini. But kama unanidanganya. Hapana, naongea ukweli kabisa na hapa. Okay, kama utaendelea kufanya hivi kwa wateja, I'm sure utapoteza kazi. Ukiona huwezi acha kazi, okay? Sawa. Unaweza kuondoka. Asante sana kakaangu. Nilivuta begi langu nikatoka nduki kabla hajabadilisha mawazo yake, akanifanya kama yule mzee. Nilifurahi sana ise. Niliponea ponea kwenye tunda sindano. Lakini ningefanya vile mpaka lini? Nisipokutana na wateja wale ambao ni waelewa kama Donald, sintabakwa mimi na kufukuzwa kazi juu. Nirudi ofisini nikiwa na amani tele. Cha kushangaza nilikutana na Madam Boss mlangoni akiwa ananisubiria. We, nikajua basi Donald kashanichoma huku mimi. Jembe langu hilo, madamu alichekelea ise. Mara nilipokuwa nimemkaribia. Jembe? Ndio. Unajua mteja amekusifia sana na hela kaniongezea. Yaani Lucy ukifanya hivi kila siku na kuhakikishia kwamba utakuwa tajiri. Asante madam. Kuanzia leo utakuwa unatoa huduma kwa watu wakubwa wakubwa tu. Ushakuwa kimataifa wewe. Nilikuwa siwezi kumjibu yule mama zaidi ya kugunaguna tu. Zile sifa zote hata sikuzistahili mimi. Ila nikazipokea kwa mikono miwili. Basi Beki hakupenda bana. Kama chuki ndani yake ilikuwa inazidi kuwa mara mia zaidi. Alishazoea kupewa pongezi na asante nyingi kutoka kwa madam, ila tangia mimi nianze kazi pale hakuwa anaonekana kabisa. Nikiwa nabadilisha nguo ili niende zangu nyumbani alinifuata. Naona umefanikiwa kumshika masikio madam. Ila nakuonya wewe wa kienyeji, nisikuone pembeni ya waziri hata pua usipitishe mbele yake. Sijui tunaelewana? Waziri, hadi mawaziri wanakujaga hapa. Nilishangaa, unashangaa nini? Kwani hujui? Alafu utajuaje wakati bado unanuka vumbi la Iringa wewe? Hata kujipodoa hujui, kila siku unashindia tatu kichwani. Hufai sana kuwa level zetu wewe. Ila nakuonya, ni mara ya mwisho. Jamani, nikigundua kipenzi, hehe, sijui nitakufanya nini wewe. Beki aligeuka na kuondoka. Nilimshangaa na kumwona mjinga tu. Kunichukia kisa waziri ambaye hata sijawahi hata kumuona. Na pili sikuwa na mpango na huyo waziri hata. Nilitoka kazini nikiwa na furaha mno msikilizaji. Nikampigia mama, nikaongea naye we mpaka nikachoka. Ila nilikuwa na wasiwasi, furaha zangu huwa hazidumu kwa muda mrefu. Mfano nikifurahi leo basi jua kabisa kesho kuna kilio kikubwa sana kinanijia. Nilijipa moyo hakuna kitu kibaya kitakachokuwa kimenitokea kesho yangu. Nyie, kilichonipata kesho yake kilikuwa ni moto. Kama kawaida asubuhi na mapema nikawa nimeshafika ofisini, huwaga sijivungi mimi. Lazima niwasaidie wafanye usafi ili kujiweka busy. Mpaka saa 4 tulimaliza, ndo unakuta wateja sasa wakiwa wanaanza kuingizana pale. Nilikuwa naelekea chumba cha masaji kuanza kazi, bahati mbaya niligongana na mtu. Alikuwa mbaba wa matawi.
Jinsi alivyokuwa alikuwa amevaa lazima tungejua kwamba yule hakuwa na vipesa vya madafu. Ni mtanashati kweli, kwa hilo namsifia ise. Niliomba msamaha nikaondoka zangu. Kumbe yule baba alikuwa amevutiwa na mimi. Mpaka naishiria hakuacha kuniangalia na hata sikumtilia akilini. Nilianza kazi zangu vizuri, lakini nikiwa katikati akaja mfanyakazi mwenzangu anaitwa Leticia. Akaniambia kuna mteja anahitaji huduma yangu. Sasa si usubiri au uone kama nipo na mteja mwingine. Hapana, achana na huyo. Nenda kwanza kwa yule, na madamu akijua kama unamsubirisha yule anaweza kufukuza kazi. Akifika yeye huwaga tunaacha kila kitu tunamsikiliza yeye tu. Sawa. Nilimwacha yule mteja wangu nikaongoza na Leticia kwenda nilipokuwa nahitajika. Kufika tu nikakuta yule mbaba ambaye niligongana naye. Alikuwa ananichekea kila saa tu. Na nilijua kwamba anataka nini. Mrembo, nahitaji happy ending pamoja na massage nzuri kabisa, alisema yule baba bila taibu. Kwa kweli tunisamee, siwezi kukuhudumia. Nilijibu kiujasiri sana. Leticia kama ameshangaa. Alinifinya ili nibadili mawazo. Hakuna aliyewahi kunikataa mimi hapa. Unajua mimi ni nani? Alijitamba huku akiwa anaweka tai yake vizuri. Rosio ni waziri na ni mteja mkubwa sana wa madam. Please usimkere. Leticia alinong'oneza. Hapana, siwezi, utanisamee ndugu waziri. Nini? Hutaki? Na kuambia tena, nataka huduma tena sasa hivi, usiniuze binti. Ah, sitoi huduma. Sipo tayari. Niliweka ngumu. Ha, unijue. Waziri alisimama kwa hasira sana kaenda ofisini kwa madam bosi kwenda kumlalamikia. Si nimekwambia Lucy hapa una kazi tena. Leticia kama nisikitikia sana, aliondoka na kuniacha mwenyewe. Nikiwa nakodoa macho tu. Hata mimi mwenyewe nilipata hisia tu kwamba ule ndio mwisho wangu wa kufanya kazi pale. Nililia mno. Ningefanyaje tena? Ahadi yangu ya kujitunza nisingetaka kuivunja hata iweje. Na kingine najiheshimu sana. Nilikaa nikiwa nasubiri kuitwa na madam anipe barua ya kuachishwa kazi. Madam boss alikerwa sana na zile habari nilizokuwa nimezipata kutoka kwa waziri. Alipewa masaa matatu ahakikishe kwamba anakwenda kumrudisha waziri, la sivyo saluni yake ingelikuwa matatani. Madamu kuniita kama kawaida, bali alinifuata mwenyewe. Alikuta nimekaa nikiwa nimejinamia tunawaza. Una kicharusi. Jana tu nimetoka kusifia, leo umeshaharibu. Unajua ile waziri ana thamani gani kwenye saluni? Madam nisa aishi hapo hapo. Nikusamee? Una wazimu? Sasa nisikilize kwa makini. Nakupa masaa haya mawili. Uchague ukampe huduma waziri au nikufute kazi. Lakini madam, masaa mawili Lucy. Tena natumaini utanipa majibu ya kuridhisha. Alitoka naye kameondoka. Nikabaki mwenyewe tu. Ingelikuwa ni wewe msikilizaji wangu ungechagua nini? Mimi bado sikuwa tayari kwenda kinyume na mamangu. Dani ngumu sana kupata kazi ese. Ningepoteza ile ningepata wapi kazi nyingine? Helena na yeye pia asingeniacha salama. Huku inatakiwa milioni 10. Uwe jamani. Ghafla namuona beki huyu hapa kavimba kwa hasira kweli kweli. Sijui nimemfanya nini jamani udada kwa kinachoniandama mimi kiasi hiki. Nimefanya nini tena? Nikamuuliza. Unadhani sijapata habari zako? Yaani nimetoka kidogo tu ushajipitisha mbele ya waziri. Nimetoka mbali na waziri Lucy. Nimetoka naye mbali na nikuonya sana ukae naye mbali. Bana, huyo waziri wako sina mpango naye. Sitaki hata kumsikia. Nina mambo mengi sana kichwani mwangu beki, tafadhali niache. Kaniahidi gari, nyumba na safari ya Zanzibar. Unadhani kwamba nitakuachia kirahisi rahisi hivi hivi? Siwezi kuruhusu utembelee nyota yangu wewe. Beki alinirukia na kuanza kunipiga. Ui. Na mimi sikuzubai se. Nilionyesha uwezo wangu. Si anapenda kuniita wa kienyeji. Sasa nilimuonesha wa kienyeji tunajua ngumi ni nini. Nilimzibua beki vibaya mno nyie. Ukijumlisha na machungu yangu, we, haise. Alijuta kunijaribu. Alijua mimi ni mpole. Angenionea tu atakavyo nyie. Nilimweka ngumi. Nilipochoka niling'ata. Nilimchakaza dada mpaka leo nikikumbuka nacheka tu. Madamu aliposikia kelele akaja mbio mbio na wafanyakazi wengine kuja kutuamlia. Mnapigana badala ya kufanya kazi. Mnataka mnifukuzie wateja wangu kwa ujinga wenu. Na wewe beki kumbe unakuwa ni mjinga hivi? Alifoka madamu. Madam nisamehe. Alisimama kwa shida sana maskini. Aibu ikawa kwake. Walimtoa na kwenda kumpa huduma ya kwanza huko. Rose, nipe jibu langu, sitaki hata masaa mawili yaishe. Usije ukaniulia wafanya kazi hapa. Madam, siko tayari. Lakini naomba usinifukuze kazi. Kuanzia leo naomba nisikuone hata kwa bahati mbaya, sivyo nitakuua. Toka.
Madam jamani, nipo tayari hata kuosha vyombo, usinifukuze. Toka! Alinama akavua kiatu chake na kunipiga nacho mgongoni. Acheni wapendwa. Nilitolewa kama mbwa mwizi. Hakujali kama alikuwa amenizalilisha au la. Niliumia mno. Nilijikokota mpaka nyumbani. Elena siku ile alishinda nyumbani kwa sababu siku yake ya mapumziko. Aliponiona kama ameanza kucheka, alijua tayari nishatimuliwa kazini. Umeona sasa? Unajifanya Bikira Maria eh? Ah, niache tu Elena, sina hamu. Hivi wewe una nini labda? Umelogwa? Au na sasa umefukuzwa hata mia hujapewa? Mwezi mzima umefanya kazi bure wewe. Ah, nimeshindwa hata kuuliza mshahara wangu jamani. Ah, bora hata hujauliza. Maana angekunyonga. Unafikiri kwamba angekulipa baada ya kumfukuzia wateja wake? Ah, kwa sasa hivi nawaza kazi nyingine natoa wapi hapa? Arudi mtaani, anza kusaka upya. Mimi sina msaada kabisa kwenye hili. Bahati ulikuwa nayo kaichezea mwenyewe. Ah, mamangu mimi jamani, si atakufa. Ungelikumbuka hilo tangu mwanzo usingefanya chochote kifanya. Aligeuka upande wa pili akaenda kucheza simu yake msikilizaji. Nikapiga goti pale, nikafunga mikono yangu nikasali. Niomba baraka na neema ili nitakapoanza kutafuta kazi nyingine basi nipate tena isiyokuwa na vishawishi vibaya. Niliingia mtaani kuanza kusaka kazi, hakuna sehemu ambayo sikupita jamani. Kuanzia kwa kina mantilie mpaka car wash, kote nilipita. Tena sehemu nyingine nilikuwa naenda zaidi ya mara tatu. Wengine wakaniambia nilale nao ili nipate kazi. Kuna muda nikawa najuta kuzaliwa mzuri kwenye hii dunia. Wiki moja nzima ilikatika nikiwa sina tumaini. Wiki ya pili tena ikaanza, nikaendelea kusaka ajira. Mvua ilikuwa yangu na jua ilikuwa langu pia. Nikawa nimefikiria kurudi kwa Madam Boss kuomba tena. Nilikuwa tayari kabisa kutoa mwili wangu hapo kama nisingepata kazi mpya ba. Da. Ilikuwa ni neema kubwa angalau pale sikupata shida yoyote ile wala kusumbuliwa na wanaume. Mshahara wangu na vichijiko na vibana kupata hela ya mama. Nilikuwa natumaini kufikisha milioni 10. Siku moja mchana alikuja mteja mmoja hivi, sura yake haikuwa ngeni sana. Nilimjua vizuri kabisa, alikuwa Donald. Niliona aibu kwenda kumhudumia kwa sababu alinisaidia sana na hata sikuwahi kabisa kumtafuta na kumshukuru. Alikuja na kukaa kaunta, kwa hiyo sikuweza kukimbia wala kujificha. Alivua miwani yake na kunitazama vizuri. Niliona anatabasamu tu. So, umehamia huku? Aliuliza. Ndio, karibu nikuhudumia nini? Nipe tu Red Bull ya baridi. Nilimpa kinywaji na glasi akashukuru. Ehe, imekuwaje tena ukaacha kazi kule? Nilifukuzwa. Nilikuambia lakini, you see? Sio watu wote ni waelewa. Ah, nimelishuhudia hilo. Asante pia, sikupata muda wa kukushukuru. Ulinisaidia sana wakati ule. Don't worry. Alikunywa kinywaji chake, alipomaliza akalipa na kuondoka. Hakuongea neno jingine lolote wala hata kuniongelesha. Tangu siku hiyo alikuwa anakuja pale karibia kila siku aliyokuwa anapata nafasi. Hakutaka hudumiwe na mtu mwingine yote zaidi yangu mimi. Unatoka kazini saa ngapi? Usiku sana. Kama utojali naomba tuongee. Sitapata muda. Kwa nini? Niko busy Donald. Well, uko busy tangu wiki iliyopita mpaka leo bado unafanya kazi tu. Haina kazi na sitaki nilete sifa mbaya kazini. Okay, nitaongea na bosi wako akuruhusu utoke mapema. Hapana, atanionaje? Don't worry, namjua bosi wako. Doda akasema na kuondoka. Nilihisi kwamba natania alipokuwa amesema kwamba namjua bosi wangu. Alimtafuta kweli akamwomba ruhusa, nikawa nimeruhusiwa. Hatukwenda mahali zaidi ya kuongea ndani ya gari lake tu, sikutaka hata nimpe nafasi anizoee sana. Rosi, najua kwamba hatujuani kivile na najua kwamba utashangaa sana kwa mimi kukupenda wewe. Nakupenda Rosi. Tangu mara kwanza nimekuona nilivutiwa na wewe. I do love you. Hisia zilimtoka akiwa yupo serious kweli kweli. Sio kwamba sikuwa nimempenda Donald jamani, hapana. Ana kila sifa ya kupendwa, ila sikutaka nijiingize kwenye mahusiano na wanaume ikiwa lengo langu mimi lilikuwa nimepeleka mjini halijatimia. Asante Donald, ila hatuwezi kuwa pamoja. Siwezi kuwa na mahusiano naye hata kidogo. Why? Unipendi? Au mimi sio mwanaume umtakaye? Aliumia sana kaka wa watu. Unanielewa vibaya. Siwezi kuwa na wewe. Okay, sababu ni ipi? Tell me. Kwamba Donald siwezi kuwa na wewe kwa sababu 1 2 3. Jua tu kwamba kwa pamoja haiwezekani. Fine, niambie kitu kimoja. Unanipenda? Donald aliangalia sana kwa macho ya huruma kweli kweli. Sikupendi Donald. Maskini aliegemea siti kwa huzuni sana. Alitamani hadi kulia. Alijikaza kuonyesha kwamba alikuwa ni mdhaifu mbele yangu mimi. Nusu saa nzima jamaa alikaa kimya. Alipotulia aliwasha gari na kunipeleka mpaka nyumbani.
Tulipofika aliingiza mkono mfukoni akatoa hela na kunipa. Hapana, siwezi kupokea hela yako. Nilimkatalia. Upendo wangu ukatae na hela na pia ukatae. Nakupa kwa sababu najua utahitaji hela na sio kwamba eti na kuonea huruma, hapana. Alichukua pochi yangu na kuziweka zile hela na kunirudishia. Nilibaki nikiwa namwangalia jinsi alivyokuwa ananijali. Nikatamani sana kumpa nafasi da. Nilishuka, alishusha kioo kidogo akanipungia mkono na kuondoka. Helena aliona nilivyokuwa na huzuni ese. Kila nikifanya kitu kilikuwa kiendi. Shida nini tena? Donald bado nakufuatafuata tena? Acha tu. Ameniambia kwamba ananipenda. We, usiniambie ndio alikuleta muda ule. Ya, ndio yeye. Nimemuona kwa mbali tu, ila kijana ni mzuri aise, alafu hana mbambamba. Ukamjibu nini shemeji yangu? Nimemkatalia. Hakuna jibu jingine zaidi hapana. Nilijua tu. Ovyo. Mudi ya Helena ikabadilika kabisa aise. Wewe unataka nimjibu nini? Sina muda mapenzi kwa sasa. Kwa kweli mimi siwezi. Sawa, umemwambia kwa nini umemkatalia? Hapana. Sio lazima ajue. Ni mambo yangu ya siri. Huna huruma wewe dada wewe. Jamani, mbona unacheza kibahati wewe hivyo? Ndio hivyo. Mama kwanza. Helena alichoka nyie. Aliona kama nikosea sana, lakini kwangu ilikuwa sahihi kwa mimi kukataa. Basi siku iliyofuata Donald hakuja kazini kwangu. Na mimi nilikuwa nishamzoea kumuona kila wakati. Nijisikia vibaya msikilizaji, sikutaka tuwe maadui, angalau atangebaki kwa tu kama rafiki. Nilifanya kazi mawazo yangu yakiwa hapo kwake tu siku nzima. Zilipita siku tatu nzima bila hata kumtia machoni, nikatamani kwenda kwake kumjulia hali. Nilihisi ningeona tabasamu lake tu, karoho kangu kangesuzika eti. Nilipotoka kazini nikawa nimechukua bajaji mpaka nyumbani kwake. Nilifika getini kabisa. Hamwezi amini niligeuza na kurudi nyumbani. Nyie. Sasa wakati nakatisha maeneo ya mitaa yetu pale, nikawa nimeona gari lake likiwa limepaki sehemu. Nikajifanya sijaliona. Nisije kujipeleka bure. Kumbe aliyefuatwa hakuwa mimi hata. Nikaambulia aibu za rejareja eti. Nilipita nikiwa natetemeka huku nikiwa najiuliza mbona siitwi au sikufuata mimi kweli? Lucy? Wow, nikaitwa nyie bana we. Niligeuka na kukimbilia. Nikimbia lipo gari la haraka. Dada alishuka na kunifungulia mlango, nikapanda naye akapanda. Hakuongea kwanza, alivuta pumzi kidogo. Akaniangalia we, alipolizika nikaona anatabasamu. Nipo tayari kumpeleka mamako India kwa ajili ya matibabu. Sio kwa sababu nakuhitaji, no. Kwa sababu nakusaidia kuokoa maisha ya mama yako. Najua uchungu wa kumpoteza mama tena kwa ugonjwa huo wa figo. Nini? Nilishuka kwanza, alijuaje kama eti mamangu ni mgonjwa? Lakini kanituma itakuwa Elena huyo, alishaboboja tayari. Nitamsaidia mama yako. Sitaki msaada wako. Sikujua baada ya kukataliwa utaanza kuchunguza maisha yangu. What? No, I mean, nisamee kama nimefanya vibaya. Sikuwa na nia mbaya. Nitaka kujua sababu ulikuwa unanificha. I'm sorry Rosie. Donald, sitaki msaada wako. Tena sipendi unifuatilie. Sitaki, sitaki, nimesema sitaki. Okay fine, sitakufuatilia tena na wala hutaniona machoni mwako tena, bati msaada wangu uko pale pale. Ukiwa tayari utakuja nyumbani. Na usipokuwa tayari ni sawa pia. Hata hivyo nishachoka kukupembeleza. Unaweza kushuka. Wow, Donald naye pia alinitolea nje. Nilishuka kwa aibu nyie, aliwasha gari na kuondoka zake. Nilijisikia vibaya. Nilikataa msaada wake sababu niliamini kwamba angetumia kama njia ya kuwa na mimi. Msikilizaji, unakumbuka simulizi yetu inaitwaje? Mtu uliyempenda, Someone You Loved. Imetungwa na Baby Love na simuliwa na Director Oen kutoka hapa Simulizi Mix. Kama umependa mpaka hapa basi gonga subscribe button hapo kama bado hujasubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini pia kisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Fupi by Simulizi Mix, kwa sababu huko pia kuna simulizi fupi nyingi sana zinapatikana huko. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea msikilizaji ndani ya Mtu Uliyempenda, Someone You Loved. Nilifika nyumbani nikaanza kumwakia Elena. Alipaswa kunyamaza na sio kusema siri zangu kwa Donald. Unamtesa kaka watu bana. Nimwambie ukweli ili ajue ni sababu gani ambayo hutaki kuwa naye. Nilikutuma na kuuliza. Sitaki msaada wa mtu ambao utakuja kunikosti mbeleni. Elena, sijapenda ulivyotoa siri zangu. Nimeshasema sasa na yupo tayari kumpeleka mama kwa India. Unataka nini kingine? Gunia la viazi? Nimekataa msaada wake. Kama ni India mamangu ataenda kwa pesa zangu mwenyewe nilizozifanyia kazi kwa jasho langu.
Wow, kumbe Lucy ni mpuzi kiasi kwe. Wow. Kweli umpendi mama yako. Kama ungelikuwa unataka mama yako apone, ungelikubali kusaidiwa. Atapona, atapona, lakini sio kwa hela za Donald. Unadhani huo ugonjwa utasubiri mpaka ufikishe hizo milioni 10? Hapo ulipo hata milioni 1 hujafikisha. Nimesha kushauri, naona kabisa uelewi. Ni mama yako bana, na maamuzi ni yako pia. Sikumjibu Elena, nikajitupa kitandani ili hasira zipungue. Kwa mbali nilikuwa nasikia simu yangu ikiita, nilivuta pochi kivivu nikawa nimeitoa. Ilikuwa namba babake Sabina. Nikafurahi sana, nikajua kwamba ni mama anataka kunisalimia, nikapokea kwa furaha kweli kweli. Lucy, mama yake mbaya. Tupo hospitali na dokta kasema kwamba asipofanyia operation haraka tunampoteza. Sauti ya Sabina akiwa analia ilizidi kunipa pressure nyingi. Nini? Mama kazidiwa? Fanya haraka uje na hela. Sabina alikata simu. Niende na zipi tena? Mfukoni nilikuwa na shilingi 500,000 tu. Hiyo milioni 9 na 500,000 nazitolea wapi? Mimi ningetoa wapi kwa ule muda jamani mchache? Mamangu atakufa. Mama atakufa. Nililia sana. Usilie Lucy, nenda kwa Donald. Wahi ukamuombe tena sasa hivi. Elena, hapana. He, mama kazidiwa na kuambia uende kwa Donald bado hutaki. Una akili kweli wewe? Kama ndo hivyo, jiandae tu kwenda msibani. Hapana, hapana. Nilichukua pochi yangu na kutoka mbio mbio, tegemeo langu lilikuwa ni Donald tu. Nilikuwa ni bodaboda mpaka nyumbani kwake, nikafika salama, ila yeye sikumkuta. Hakuwa amerudi nyumbani. Nikamsubiri nje kwake, sikutaka hata kuingia ndani. Hapo tayari ishafika saa 5 usiku msikilizaji, kila nikifikiria mamangu atakufa machozi haya hapa. Mlinzi wake alikuwa na kazi ya kunibembeleza tu na kunipa maji ya kunywa. Saa 7 usiku ndipo Donald kama amerudi, alishangaa kuniona pale. Alimpa mlinzi aingize gari ili anifuate ajue shida ni nini. Uko sawa? Unafanya nini hapa? Donald, mamangu atakufa jamani, nisaidie. Okay, nitamsaidia. Sawa mami, asusilie sasa. Alinikumbatia akionyesha kujali. Kweli hakunidanganya bwana. Siku iliyofuata tulifunga safari mpaka Iringa. Tulipofika tukaanza taratibu za mama kwenda India. Donald alitoa hela nyingi sana mpaka nikawa namuonea huruma. Yeye hata kujali kuhusu hela, alichokuwa anataka ni kuona mamangu akiwa anapona. Nizidi kumpenda yule kaka, acheni tu. Kipindi kile kigumu hakunitupa. Hakuwa mbali na mimi. Aliacha kazi zake ili mambo yakae sawa. Mpaka mama anapona ni Donald alikuwa amehusika kwa 100%. Baada ya mama kupona ulikuwa ni wakati wa Donald kurudi mjini. Mimi nilikuwa nimetaka kubaki tu kwa muda mchache kwanza ili nimwache mama yangu akiwa kwenye mazingira salama zaidi. Kwa hiyo mwanangu ndio unaondoka hivyo? Ndio mama, kesho asubuhi na mapema nitaondoka. Bado nitaendelea kushukuru mwanangu. Mungu akulinde ubaki na roho hiyo hiyo. Akuongezee zaidi, akupe furaha na hitaji la moyo wako. Amina mama, amina. Unajua mama, nitakapokuwa nimekuja kuona kwa mara ya pili natamani sana nije kulipa mali ya binti yako kabisa. Kama ikikupendeza naomba nimuoe Rusi, nampenda sana. Na cha kushangaza amesema anipendi. Donald tabasamu tu. Na nikasema kupendi. Huyu mwanangu kakudanganya. Alikuwa ananiambia nampenda sana Donald na mama, hujui kutunza siri. Nilimfinya siendelee kuniaibisha pale. Acha niongee, babangu, Rusi anakupenda sana. Yaani huyu ni wako. Na kuruhusu muoe hata leo. Kweli, Donald aliangalia kimahaba kweli kweli mbele ya mama, nikaziba macho. Ndio mwanangu. Asante sana. Donald alishukuru. Unajua jinsi mnavyoangaliana mnanikumbusha enzi zangu na marehemu mume wangu. Tulipendana sana ise. Naomba na nyinyi mpendane. Ah, mama jamani. Ndio. Upendo ni muhimu sana. Mama alitupa baraka zake pale pale. Ilikuwa furaha sana jamani. Tulipata chakula cha usiku, nikamsaidia Donald wangu kupaki nguo zake kwa ajili ya safari. Penzi lilikuwa jipya, ndo kwanza lilikuwa limetolewa kwenye karatasi. Sikutamani hata aondoke jamani nyie. Ile siku tulikesha usiku kucha tunapiga story ambazo hazikuwa na maana. Asubuhi na mapema Donald akawa ameondoka. Eti nikalia jamani, kali toto vile. Kweli kijana alikuwa ameuteka sana ufahamu wangu. Alipoondoka nikawa nimebaki na mama. Hakuacha kupiga simu kila wakati kutujulia hali na kutuma hela matumizi. Niwaibie kasiri wapendwa. Kupendwa kuna raha yake nyie. Basi kama nilivyoahidiwa, mahali kaletwa bana. Yaani kijiji kizima cha Kidabaga kilijua kwamba naolewa. Maana maandalizi yalikuwa ni makubwa kupitiliza. Baada ya mahari Donald akameomba harusi tufungie kule kule kijijini, ili tukienda mjini tuende kuanza tu maisha ya ndoa. Aliagiza kila kitu kutoka Dar es Salaam na gharama zote za harusi alisimamia yeye mwenyewe.
Kila kitu kilipokaa sawa, hatimaye wapendanao tukaoana. Watu walikunywa, walikula mpaka wakala tena. Wengine walikuja na ndoo kabisa wabebe vyakula vya kwenda kulia nyumbani. Hadi Elena alikuja, shogangu wa ukweli. Mimi hapo nikawa najiona kama malkia. Nitaka nini Donald asinipenye. Nilimpenda sana eti. Sidhani kama nitakuja kupenda kama nilivyokuwa nampenda Donald. Sherehe zilipoisha, tulienda zetu honeymoon South Africa. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kutoka nje ya nchi na mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Nyie tulikula bata kule mwezi mzima na siku kadhaa kisha tukarudi TZ Tanzania. Donald alianza process za kumjengea mama nyumba. Kwa hiyo mara kwa mara nilikuwa naenda sana kuangalia maendeleo ya ujenzi, then narudi zangu da. Sasa Sabina alivyokuwa ananiona nikipendeza namna ile, akaona ng'ang'ania niende naye mjini. Yaani akijua nipo kijijini ni atanisumbua huyo mpaka nikawa najisikia vibaya kumkatalia, kwa sababu kipindi mama alivyokuwa mgonjwa alikuwa anamwangalia bila shida yote ile. Kwa hiyo utaenda na Sabina? Mama aliniuliza. Nimeshamwambia Donald, akaniambia kwamba hakuna shida. Ila mama sikufichi, sio kwamba eti sitaki kumsaidia Sabina, hapana, ila nikifikiria kwenda naye mjini roho inanisita sana kabisa. Kama ndo hivyo sio lazima kwenda naye. Itakuwa sio vizuri mama. Ukiangalia alikuwa msaada sana mkubwa wakati ambao mimi sikuwepo kwako wewe. Ndio sikatai. Kafanya utu sana yule binti. Kwani hakuna chochote cha kumfanyia mpaka eti uende naye? Unadhani sijajaribu kumwambia? Nilimwambia kwamba tumboreshe duka lake pale la kushona au tumfungulie biashara, kagoma kabisa. He, tena sasa hivi huku kumechangamka kama ninahisi tena biashara angepata faida sana. Ni ushamba tu wa kutaka kukimbilia mjini. Basi mama tunyamaze. Asije katubamba bure hapa tukimsema. Nikaendelea kuosha vyombo pale. Mdomo koma. Mama alinyanyuka upesa kaingia zake ndani. Nitafakari lile swala kwa muda mrefu sana, mwishoni nikawa nimekubali kwenda na Sabina. Nilikuwa mzito kwenda naye, ila ningefanyaje sasa? Binadamu washindwe kusema na roho mbaya. Alipofika da alifurahi sana. Donald akampokea vizuri sana. Tulimfanya kama familia. Nilipoenda mimi na alienda, nilichovaa na alivaa. Donald alikuwa akinipa hela na yeye pia anapewa. Hata ile hofu niliyokuwa nayo kuhusu yeye ikapotea kabisa. Basi nikafungua ofisi yangu ya kushona kwa baraka za Mungu. Ofisi ile ilikuwa inakuwa kwa kasi sana. Kazi ilikuwa zinazidi, ikabidi kwamba nitoe ajira kwa mafundi wengine watano. Unajua Donald ni mfanyabiashara mkubwa sana, kwa hiyo muda mwingine huwaga anachelewa sana kurudi nyumbani. Akibanwa sana basi anarudi saa 8 mpaka saa 11 hivi. Akiwahi sana ni saa 6 usiku ndo anarudi. Kwangu ilikuwa kawaida kwa nilikuwa nishazoea na anatafuta pesa kwa ajili yetu, hivyo sikuwa na shida yote ile. Siku moja nikiwa ofisini na Sabina tukiwa tunapiga story mbili tatu, story za Donald zikaingia. Hivi shoga yangu, una wasiwasi kama mmeo anakucheat? Sabina aliniambia, hapana. Namwamini sana Donald. Unaona ni kawaida tu kwa yeye kurudi usiku maana ni kila siku. Na sisi tutakuwa shinda kwa mwanamke. Wewe Donald hawezi kabisa kufanya hivyo. Tena Sabina chonde chonde usimuongelee mume wangu hivyo. Nilichukia sana msikilizaji. Tuzalo kutaki kuambia ukweli. Ukisema msemo wako hutaki kabisa kushaurika eti. Ndio hivyo, namwamini Donald. Okay, tena yule shoga yako Elena yule ni mbaya kabisa yule. Unajua nishamuona kama mara 5 hivi akishuka kwenye gari la Donald. We, unasema? Nisikia kama napandwa na pressure hivi eti. Nikaanza kuchemka. Ndio, wewe ukiwa kazini au nyumbani mwenzako anatamba na mmeo. Sabina alikuwa serious kweli kuonesha alichokuwa anakiongea ni cha ukweli. Lini, umejuaje? Hakuna siku ulinituma sokoni kama nakumbuka eh. Asa ile nakatiza maeneo ya maduka nikaa nimemwona yupo na mmeo. Sio hicho tu. Nishamuona naye mara nyingi tu. Una uhakika Sabina? Ndio, na uhakika. Basi nakuja. Nilitoka mbio mbio, sikubeba pochi wala nini. Nilikuwa nimewasha gari la kalako kwenda dukani kwa Elena. Bora ngeweza na vyote lakini sio mume wangu aise. Sio Donald wangu kabisa. Yaani hapo nilicheza na moto. Nilipaki gari vibaya barabarani, sikujali sheria wala nini, faini. Niacheni tu. Niliingia dukani nikamkuta yuko peke yake tu, alitabasamu aliponiona. Ni siku nyingi sana tulikuwa tumeonana. Nilikuwa busy kiasi chake cha kutokumkumbuka hata kidogo. Leo umeamua kuja dukani, ila Lucy sijapenda kabisa, umenisahau rafiki yako kiasi hicho kweli? Nimekusahau ndo utake kuniibia mume wangu, si ndio? Elena, una wazimu? Kwa nini upo na mume wangu? Unaongelea nini wewe?
Achana na mume wangu Elena. Habari zako zote ninazo. Nitakufanya kitu kibaya Elena. Nahisi unijui vizuri wewe. Hebu punguza hasira Lucy. Sina mahusiano na mmeo. Nilikutana naye siku moja tu pale madukani. Tukasalimiana kama nipa hela kidogo basi. Tangu wakati huo sijawahi kabisa kukutana naye tena. Unaona mimi ni mjinga unanidanganya sio? Helena. Umekuwaje Lucy? Helena aliogopa. Akarudi nyuma kidogo kwa usalama wake zaidi. Hili ni onyo. Nisikuone karibu na nyumba yangu, usinipigie wala nisikuone na mume wangu. He, yamekuwa hayo. Kosa gani kubwa nilifanya mpaka eti utake kufuta urafiki wetu? Najua kujaza maneno ndio kwamba ni mbaya, si ndio? Ila Lucy, kumbuka tulipotoka wewe. Mimi sitachoka kupigania na muda wote utakao kunihitaji nitakuwepo. Sitakuhitaji wala hutaiona sura yangu jinga wewe. Nilitoka dukani kwake nikiwa bado na hasira sana. Sikujua hasira za namna ile zilikuwa zimetokea wapi. Sikuwaga namna ile mwanzo. Sabina alikuwa ananisubiri kwa hamu sana. Kwa muda ule nilikuwa nimetokea kumwamini sana tu. Kwa kuniambia habari za Elena zilinifanya nimuone rafiki yangu mkubwa, kumbe alikuwa ni shetani mkubwa sana. Shetani mwenye mapembe. Ehe, ulienda wapi speed namna ile? Nilimfuata yule mjinga. We, imekuwaje? Amekana, amesema na mauaji tulikuwa tumekutana dukani. Unaona? Yule dada ni shetani yule. Nilikwambia tangu mwanzo ukawa unasema kwamba Elena kakusaidia sijui eti hana tabia za hivyo. Ona sasa. Ungekaa vibaya kidogo tangu bi mdogo. Usiongee hivyo, unazidi kuumiza moyo wangu aise. Sitaki kabisa kumkosa Donald. Naweza kuchanganyikiwa. Ndio maana nakushauri upiganie ndoa yako mama. Nahisi Elena sio mwanamke wa pekee ambaye Donald atakuwa naye. Chunguza, lazima kuna mwanamke mwingine. E, kweli eh? Ndio. Hiyo ni lazima. Hapana, bado siamini kama Donald atanifanyia hivyo. Ah, sawa. Nitakuletea ushahidi zaidi ili nikuaminishe, sawa? Nipe siku chache tu. Sabina alijiamini zaidi kwamba atafanikisha kuniaminisha kwamba Donald ana wanawake. Sikuwahi kumtilia mashaka mume wangu kabisa yani. Tangu siku hiyo nilikuwa nimeanza kuwa na mashaka naye. Sikuwa na maana nilipokuwa naenda kazini. Nilianza wivu ambao haukuwa na maana. Nilikuwa naenda ofisini kwake bila taarifa. Nikimkuta na mwanamke tu hana bahati aise. Namletea fujo wewe, kisha huyo naondoka zangu. Donald hakunifanya chochote kile. Alikuwa anaomba msamaha tu na kuleta zawadi, ingawa mimi ndo nilikuwa mwenye makosa. Siku nyingine alikuwa ananichukua tunaenda wote kazini kwake. Tunashinda mpaka usiku. Muda mwingine alinipa simu yake nishinde nayo. Hadi meli za kana nipa. Bado sikuridhika. Sabina alihusika kunijaza upepo na kuvuruga akili yangu. Nilikuwa kama kichaa mapenzi nyie. Ogopeni marafiki wa namna hii jamani, ogopeni sana. Bado uniamini Lucy? Nakupenda mke wangu. Donald alikuwa ananikisi jamani. Unanipenda? Ndiyo. Ningekuwa sikupendi ningekuoa. Nakupenda Lucy wangu. Punguza wivu na pressure mama. Moyo wangu wote unao wewe tu. Kweli nakupenda pia mume wangu. Kama unanipenda mbona naomba upunguze wivu basi. Sitaki kufanya kitu ambacho kitatutenganisha mimi na wewe. Sawa, lakini umeshafanya nilichokuambia. Ndio. Nimefukuza wafanyakazi wote wa kike kama ulivyokuwa unataka. Kwa ajili yako nitafanya kila kitu. Asante mume wangu. Nitabasamu kinafiki lakini ndani sikutosheka kabisa msikilizaji. Sikutosheka. Pamoja na kufukuza wanawake wote kazini lakini sikutosheka eti. Siku moja nikiwa ofisini nilipokea simu ya Sabina. Sikupokea mara ya kwanza kwa sababu ya ubize, ila hakuchoka alizidi kunipigia. Nini Sabina, hujaja kazini mpaka sasa hivi? Unategemea kwamba nitakuwa na hamu ya kuongea na wewe? Najua nimechelewa lakini nina habari nzito sana hapa. Aliongea akiwa na hema. Habari gani hizo? Nilikuwa namfuatilia Donald. Nimemuona akiingia hotelini na mwanamke. Lucy, fanya haraka, mume wako anaibiwa huku. Nini? Nilisema kwa mshtuko sana huku nikitoa macho. Ni hapa Leopard Hotel. Wamekaa karibu na garden, fanya haraka sana. Nilitoka speed speed mpaka Leopard Hotel. Kama nilivyokuwa nimeelekezwa. Nilikuta akiwa amekaa wanaongea tena wanacheka kabisa. Wow, sasa nilivua wigi nikalishika mkononi kisha nikawasogelea. Hapa ndo kazini Donald. Baby, Donald akashtuka sana akasimama haraka sana. Ukamleta huku ili weje? Na wewe dada huna aibu. Hujui kama ni mume wa mtu huyo? He, huyu naye ni mume. Hivi huoni aibu kumfuatafuata mmeo kila kona? Kaka, watu wanatafuta hela kwa hali na mali, lakini wewe unakuja kumharibia kwa wivu wako tu kijinga. Nilisikia sifa zako za kijinga wewe. Donald, mkanye mwanamke wako. Nahisi unanijua vizuri. Lucy, sio kama unavyofikiria. Tupo kikazi tu hapa, kuna kingine. Mke wangu please, hebu elewa. Donald alitamani Hadi kulia jamani. Unamuomba nini huyo? Yeye kashazoea kupigana tu. Mimi mwenyewe napiganaga vile vile. Yaani tusifanye biashara kisa wivu wake. Hapa amekutana na kisiki cha mpingo. Kale kadada bana. Kanijibu vibaya, alafu kalikuwa anajiamini sana eti. Asikumcheleweshea, nikaanza dozi. Nyie tulipigana kama vichaa. Ulikuwa ni mwendo wa weka ni weke, bandika bandua. Dona kajaribu kutenganisha, akaambulia kuchaniwa shati, tunakuparuliwa na makucha huko. Kale kadada kalikuwa na nguvu. Sikuwahi kuzidiwa nguvu tangia nianze kupigana. Nijiongeza ili kumshinda. Kulikuwa kuna chupa ya waini mezani. Nikaichukua, nikavunja kipande na kumchoma nacho tumboni. Aya. Dada watu akaanza kutoka na damu nyingi sana kwa garagara kwa uchungu sana. Nyie. Nililegea mpaka maini. Nimefanya nini? Nimefanya nini? Niliweka mikono kichwani msikilizaji. Donald akaniangalia kwa hasira sana, akashindwa hata nifanye nini. Ile ilikuwa ni mara ya kwanza ya kunikasirikia. Alifuata yule dada akambeba, maana tayari watu walishaanza kuja pale. Nenda nyumbani, nitakukuta nyumbani, naomba usinifuate. Donald aliondoka naye kumpeleka hospitali. Nilijikusanya kusanya nikajanyua pale na kuondoka. Mikono yangu ilikuwa imejaa damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Wivu wangu ulinifikisha hatua ile mimi. Nikawa najiogopa mwenyewe. Mbona sikuwa vile? Nilitetemeka sana. Hata kufika nyumbani ilikuwa ni bahati ya Mungu tu. Nilipitiliza mpaka bafuni nikaoga. Baada pale nikaa kusubiri habari kutoka hospitali. Kila wakati nilikuwa naangalia simu kama nimepigiwa au kupokea angalau message kutoka kwa Donald. Woga ulipitiliza. Je, kama nimemua dada watu Segerena niita? Niendelea kusubiri kwa muda mrefu pasipo majibu. Nilikuwa nimekata tamaa kabisa, simu yangu iliita. Alikuwa Donald. Nilivuta pumzi na kupokea. Amekufa. Sauti yake ya huzuni ilifanya ni panic. Baby, nitafungwa mimi baby. Nililia. Najua hapa nipo na familia yake. Fanya haraka sana uondoke. Sasa niondoke niende wapi? Nitaenda wapi mimi? Nenda kwa mama Iringa. Baby, fanya haraka. Alikata simu. Nilikimbilia kabatini nikachukua sanduku la nguo na kuanza kupaki haraka haraka. Kulikuwa na pesa kidogo nikazichukua pia. Ili nafungua mlango nitoke nje, polisi hawa hapa. Nilishindwa hadi kukimbia. Ninyosha mikono mbele kama nitundika pingu na kunibeba kwenye defender yao. Basi wapenzi, nilipelekwa mahakamani na kesi ilianza kunguruma. Wazazi wa yule binti walichamaa sana wakitaka niozee jela. Hata pesa ya Donald hazikusaidia chochote kile, maana wenyewe walikuwa nazo mara tano yake. Nilizidi kuumia nilipomwona mamangu mahakamani, kila wakati alikuwa anatoa machozi. Hakuwa naamini kama ule ndio ulikuwa mwisho wangu mimi. Kesi yangu ilisikilizwa miezi miwili mizima. Ilipofika tarehe 27 ya mwezi wa 7, hukumu yangu ilitolewa. Nilihukumiwa miaka 35 jela. Asingelikuwa wakili wangu na hisi ningefungwa maisha. Nilipokea kile kifungo kwa mikono miwili. Kabla kupelekwa gerezani nikawa nimepewa nusu saa za kuaga watu wangu wa karibu. Nilianza na Donald. Nilimuonea huruma sana. Miaka 35 yote atabaki single au ataoa mwanamke mwingine. Kila nilipofikiria hilo nililia sana. Baby, nilimuita kwa sauti ya chini. Najua unachotaka kusema Lucy. Sikubali kabisa kuona utakaa jela miaka yote hiyo. Nitakata rufaa, nitahakikisha na kutoa kwa namna yote ile. Vipi ikishindikanaje? Bibi, vipi ikishindikana? Nilitoka na machozi msikilizaji. Hakuna kitakachoshindikana, niamini mimi. Niliapa nitakupigana, nitafanya hivyo pia. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda pia Donald. Nitakuja kuona kila wakati. Nitakuwa na wewe. Naomba usikate tamaa. Sawa mume wangu. Alengwa na machozi, hakutaka kuniacha, alisimama na kumpisha mama yangu ili niongee naye. Mama, nilimuita. Lucy mwanangu, nakupenda mwanangu, nitabaki na nani mimi? Na hata niangalia mimi eti mwanangu. Kwa mwache shetani ashinde. Babako kaniacha bado nawe pia unataka kuniacha. Maneno yake yalinichoma kama mkuki msikilizaji. Mama, nisamehe sana mwanao. Najua sijakufurahisha ila naomba niombe kwa Mungu anipe nguvu ya kuja kukuona tena. Donald na Sabina watakuangalia, utateseka kabisa. Na watakuwa wanakuleta kuja kuniona. Ah, mwanangu. Alikuja askari magereza akatuambia bado dakika 10. Mama alinikumbatia kwa muda mrefu. Akaomba tusali kidogo, baada ya pale akaondoka. Dakika zilizobaki nikawa nimechagua kumuona Sabina. Sikutaka kuonana na Helena kwa sababu ya ugomvi wetu. Bado nilikuwa na chuki naye.
Sabina alikuwa akavimba macho kwa kulia. Sijui kwa nini sikuona unafiki wake tangu mwanzo. Yeye ndo ambaye alikuwa amesababisha mimi kufungwa. Lucy alifuta machozi kwa kitambaa. Usilie Sabina. Naomba tu muangalie Donald wangu. Umpe moyo na kumfariji. Na mamangu pia usimsahau. Hela matumizi naomba umtumie. Usijali Lucy, nitaangalia vizuri sana. Yaani mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Asante Sabina. Sikutaka maneno mengi nikasimama. Afande kama nifuata na kunitoa nje. Tayari gari ya magereza ilikuwa inanisubiria nje kwa ulinzi mkali sana. Nilipandishwa huku kwa mbali nikiona sura za wapendwa wangu. Ilikuwa ni huzuni kwa kweli. Sasa ningefanyaje wakati nilijitakia mwenyewe? Nikabaki kusema moyoni, bye bye, tutaonana panapo majaliwa ya Mungu. Tunaendelea msikilizaji na simulizi yetu tamu kweli kweli, Mtu Uliyempenda, Someone You Loved, iliyotungwa na Baby Love na kusimuliwa na Director kutoka hapa Simulizi Mix. Kama umelike na kusubscribe, sasa ni wakati wa kushare simulizi. Kama unapata kuburudika na kujifunza kitu kupitia simulizi, basi share kwa ndugu jamaa na marafiki pia wapate kusikiliza na kujifunza kitu kupitia simulizi. Endelea kubaki na mimi mpaka mwisho wa simulizi, bado tunaendelea. Mtu Uliyempenda, Someone You Loved. Tunaendelea. Nilianza maisha yangu jela bila shida. Muda mwingi tulikuwa tukifanya kazi za kijamii tukisha jioni tunarudi zetu ndani. Nilikonda sana, sio kwa sababu ya kazi, chakula na pana. Ni kwa sababu ya mawazo. Muda mwingi nilikuwa natumia kuwaza na kulia tu nikijitenga na wenzangu. Ikawa ni ngumu kwa mimi kupata rafiki. Hatimaye nikamaliza wiki. Haikuwa kazi ndogo mpendwa. Kama nimeweza kumaliza wiki gerezani, basi siku zilizobaki zitashuka tu kama maji. Nilianza kuhisi kuna jambo litakuwa linaenda kwa Donald. Kaingia akilini kwa hiyo kutokuja kuniona hata siku moja. Nilitegemea kwamba angelikuja hata kwa wiki mara tatu, lakini hakufanya hivyo. Sabina naye alinitelekeza kabisa. Wakili wangu Matias ambaye ni pia rafiki mkubwa wa Donald ndo ambaye nilikuwa namuona karibia kila siku. Helena naye alikuwa anakuja sema nilikuwa nakataa kumuona hivyo, akaacha kabisa. Nitamani kujua kilichokuwa kinaendelea nyumbani. Matias mwenyewe alikuwa ananificha ficha tu, hata hakuniweka wazi. Unaona Donald anachokifanya ni haki kweli? Nilimlalamikia Matias alipokuwa amekuja kuniona. Well, nimemfikishia ujumbe wako. Amesema kwamba atakuja kukuona maana kwa sasa hivi amebana na kazi. Yaani hata siku moja inamshinda kweli. Vipi kuhusu Sabina? Amesemaje? Na wale na Donald lao ni moja tu. Sijapata nafasi ya kuongea naye. Najua atakuja, mpe muda. Hawezi kutupa. Matias alinipa moyo. Sawa. Na rufaje? Donald alisema kwamba atakata rufaa ya kesi. Yeah, ni kweli, but nimeona kwamba amekuwa kimya sana. Hela rufaa anatakiwa kutoa yeye, ila nao analalamika tu kwamba hana hela, mara biashara zake haziendi vizuri. Niliguna kwa huzuni sana, sikutaka kuamini kama eti nimetelekezwa na mume wangu aliyeniahidi kwamba atanipambania. Sikushauri sana kukata rufaa. Unaweza kushindwa na kufanikiwa. Mara nyingi watu hushindwa na vifungo vyao huongezeka. Unanishaurije? Tulia kwanza Rosi. Kwa kuwa nipo hakuna litakaloshindikana. Asante Matias, bila wewe sijui kama ningepata nguvu ya kuendelea kupambana. Usijali sana Rosi. Nilihisi faraja moyoni mno juu ya uwepo wa Matias. Wakati wote nilikuwa niko jela hakuwahi kunitupa hata siku moja. Alinichukulia kama familia yake. Siku zilisonga na wakati nao unasogea, nikamaliza mwaka mmoja gerezani, kabaki miaka 34. Kiukweli nilichoka kuendelea kuitumikia. Hali yangu ilikuwa mgogoro sana. Donald bado hakuja. Sikujua mamangu anaendaje, wanamhudumia au wamemtelekeza kama mimi. Ni swali ambalo nilikuwa najiuliza sana. Kesho nasafiri, nikirudi nitapambana nikutoe. Matias aliniambia, na wewe unataka kuniacha huku mwenyewe, sio vizuri eti. Rosi, inabidi niende, sio kwamba eti nakuacha. Nimepata habari kuwa mama yangu anaumwa. Sitakaa sana kwa sababu yako. Haya. Nilihuzunika mno msikilizaji. Kama Matias ataondoka nitabaki na nani? Siku ya kwenda kufanya kazi za kijamii tukabaki ndani tu. Kesho yake ilikuwa ni siku ya uhuru wa Tanzania. Kama kawaida rais waga anatoaga msamaha kwa baadhi ya wafungwa. Kila mtu alikuwa na furaha na shauku kweli kweli. Wafungwa walikuwa wanasubiri tufunguliwe ili wakaangalia majina yao kwenye ukuta matangazo. Mimi pekee ndio ambaye sikuwa na furaha na ile jambo. Kwa Kwa kesi yangu sikudhani kama rais angeweza kunisamehe. Nilikata tamaa kabisa ya kutoka nje ile ngome. Basi saa 6 mchana tulifunguliwa. Wafungwa walikimbilia ukutani kama wameona nyama vile. Walipigania kusoma majina yao kujua hatima ya maisha yao. Waliosemewa walikuwa wakifurahi sana. Wengine walitoa mpaka machozi, waliokuwa wanamkosa sasa ndo ambao walikuwa wanaondoka kwa huzuni, wengine waliona kawaida tu. Nilikuwa nimekaa pembeni na waangalia tu. Roho ilikuwa inanituma sana niende pale ukutani, ila ubongo wangu ulikuwa unakataa kabisa. Sikutaka kuumia. Nikabaki tu pale chini mpaka nilipokuwa nimeruhusiwa kurudi ndani. Wafungwa waliokuwa wamepewa msamaha walianza kutolewa mmoja baada ya mwingine. Askari magereza alifika mpaka chumba chetu, nilishangaa naitwa Rose Donald. We. Nilikuwa kama nimepigwa na shoti ya umeme hivi. Nilisimama haraka sana nikawa nimetoka nje kabla sijapigwa na rungu. Bado niliona kama ndoto hatimaye na kuwa huru jamani nyie. So utani. Tulikusanywa sehemu moja, tukapewa karatasi za kusaini. Kila mfungwa alipita akasaini, kisha unapokea nguo zako ulizokuwa umekuja nazo. Nilichukua nikabadilisha na kurudisha magwanda ya watu. Kuna waliokuwa wamekuja kufuatwa na ndugu zao na kuna sisi ambao sidhani kama familia zetu tulikuwa tuna habari na msamaha wetu. Geti lilifunguliwa, nikapiga hatua kidogo kuvuta pumzi safi ya uraiani. Niliruka kwa furaha, nilicheza kama sina akili nzuri. Hakuna raha kama ile jamani. Mfukoni nilikuwa na shilingi 10,000. Nilitoa mbali ile hela, acheni tu. Ni siri yangu, siwezi kuambia kila kitu. Nilichukua usafiri kwenda nyumbani. Nilimmiss Donald wangu jamani. Nitamani gari ipae haraka sana nimkumbatie. Da. Mume wangu jamani. Kuendelea mimi tunda ambaye nilikuwa nimefubanye, nimepauka mbaya, kuanzia nywele, ngozi mpaka midomo ilikuwa imepasuka pasuka. Rosi sikuwa mrembo tena nyie. Nilishuka stendi, nikachukua bodaboda moja kwa moja mpaka nyumbani. Mandhari ilibadilika sana, palizidi kuwa pazuri kushinda mwanzo. Kaka nishusha hiyo nyumba hapo mbele. Nilitabasamu. Sawa sister. Dereva simamisha karibu kabisa na geti, nilishuka na kumlipa hela yake akaondoka. Da. Nilitaka kufika nyumbani tena. Nikabinya kengele, mlinzi akamkuja kufungua. Alipoona kabaki mdomo wazi. Alitamani kukimbia sana, miguu yake ilikuwa mizito. Unashangaa nini? Madam, ni wewe? Ndio. Umenisahau mara hii? Hapana madam. Unafanya nini hapa madam? Umetoroka jela? Alishika mpaka mdomo. Jamani Sule, sijatoroka bana. Nimeachiliwa leo kwa msamaha wa rais. We, hongera madam. Nafurahi kuona tena. Mimi pia Sule. Aya, nipishe nikamwone mume wangu. Aliguna kwa kitazama chini. Kuna kitu alificha. Nini hutaki nipite au? Hamna madam. Ila ni sogea. Nilimsukuma maana alikuwa ananipotezea tu muda wangu pale. Nikatembea haraka haraka kuelekea ndani. Tabasamu langu liliongezeka nilipokuwa na ukaribia mlango. Niliufungua nikaingia ndani. Nilijua natakapokuwa ameniona ni vilio na makumbato ya hela yote, lakini aliponiona alipindisha midomo kwa dharau. Baby, nimkimbia mume wangu kwa bashasha ila nikaishia tu kusukuma pembeni huko. Unafanya nini hapa? Baby, ndio unisukume lakini nimekuja nyumbani. Nilinyanyua pale chini na kujiweka sawa. Nini? Umeona hapa ni sehemu ya kupokea wafungwa, si ndio? Are you crazy? Baby, nilishangaa jamani. Ni mimi ndo alikuwa ananiambia maneno yale alikuwa akinifananisha. Rosi, hapa usiseme kupokea wauaji. Tafadhali toka. Baby, hebu acha utani wako bana. Mimi ni mkeo, umenisahau? Ni mimi eti. Nikamsogelea nishike, akarudi nyuma haraka sana. Nakujua sana, wala siwezi kusahau sura ya muuaji mimi. Please ondoka nyumbani kwangu, sitaki kuona. Donald, sina muda wa utani bwana. Nasikia njaa na natamani nioge kwanza. Naomba basi hebu acha utani. Huyu mwanamke usikie ninachokisema. Donald alinikamata mkono na kuanza kunivuta kunitoa nje. Akaniburuza yule mwanaume kama sio yeye vile aliyekuwa ananipenda kufa. Nilia vilio vyote msikilizaji. Donald hakunionea huruma. Alinitupa nje. Nikikuona tena hapa nitakuitia polisi. Muuaji mkubwa wewe. Alirudi ndani na kubamiza mlango. Sikuamini nilichokiona. Niliweka mikono yangu kichwani nikiendelea kulia, mume wangu kawaje tena? Mbona kanibadilikia? Ningeenda wapi sasa kwa muda ule msikilizaji? Mlinzi akanifuata pale chini na kuninyanyua. Nilikuwa kama zoba lisilojielewa. Maumivu yalikuwa ni makubwa mno. Madam, sasa utaenda wapi? Sijui mume wangu. Ndio, nimeona madam. Ila akikukuta hapa itakuwa ni mbaya sana kwangu. Najua umechoka na unahitaji kupumzika. Tafadhali twende. Twende kwenye kibanda changu kapumzike. Wewe utalala wapi? Mimi nitalala store, hata usijali. Ulionyesha wema sana kabla hujaenda jela.
Kwa hiyo sio ni shida kujitoa kwa ajili yako. Asante Sule. Alisaidia kutembea mpaka kwenye kibanda chake. Kaka wa watu alikuwa amebakisha chakula chake akanipa nikala. Akaenda kununulia na soda na kuniletea. Nilipomaliza nikajilaza kitandani, taratibu usingizi ukanipitia. Niliota ndoto mbaya kweli kweli, sauti ya mamangu akiwa analia ilinisumbua sana. Nikaona akiteseka na kuita jina langu tu. Nilishtuka na kushika moyo, mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanaenda mbio mbio kweli kweli. Ile ndoto haikuwa ya kupuuzia. Nilijua lazima kuna kitu ambacho kimempata mama. Nipiga magoti chini nikawa nimefunga mikono na kusali. Nilimuomba mlinde mama yangu. Sikutaka bado tilimkute ikawa ndo sababu. Baada ya sala nikachungulia dirishani nikaona tayari palikuwa pamesha kucha kitambo sana. Muda ndio nimelala ulikuwa ni mchache sana, sio kama jela jamani. Nilitaka nirudi kwa Donald. Nikamuuliza shida ni nini, kwa nini nifanyie vile. Sikuwa tayari kuondoka nyumba ya mama yangu bila jibu la maana. Hakuna nilichokuwa nimemkosea na alikuwa ameniahidi kunisaidia. Nilikuwa na maswali mengi na yote ilikuwa inahitaji majibu muda ule ule. Nikaelekea kwa nyumba ya Donald. Nilijiamini kupitiliza. Nilifungua mlango pasipo kubisha hodi. Nilichokutana nacho kilinifanya nione dunia chungu. Nyie, acheni kuamini marafiki, hasa wanaojifanya ni ndugu zenu wa karibu. Eti jamani, Sabina, Sabina huyu huyu mnaomjua nyie. Alikuwa anamkisi mume wangu na kumfunga tai. Cha ajabu alikuwa na mimba. Mimba kubwa ya miezi 6. Walijiamini kabisa kama mke na mume. Sabina asivyokuwa naibu alikuwa amevaa nguo zangu, mpaka nguo zangu alivaa nyenye. Sabina? Niliita huku chozi lilikuwa linanitoka. Aligeuka kwa madaha kweli kweli akitoa tabasamu la kinafiki. Akamlalia Donald kifuani kuzidi kumwaminisha kwamba yeye ni mama mwenye nyumba. Umetoka kumbe? Karibu. Kama mnavyoona namuandaa mume wangu aende kazini, so utanisubiria nje. Sabina, Sabina, wewe ni wa kunifanyia hivi mimi? Mume wangu Sabina, mume wangu. Mume wako? Eti baby, wewe ni mume wake? Alimwangalia Donald huku akiwa anamlemblea. No, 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 no. Mimi ni wako tu na wewe ni wangu. Si unajua nakupenda Sabi? Donald bila aibu alimkisi Sabina mbele yangu mimi. Ndio nakupenda pia. Basi baby, mfukuze huyu muuaji wako huyo. Si unajua mtoto wetu hataki damu chafu. Akishikashika tumbo lake kwa madali mwambie hivyo mume wangu. Well, kama mlivyomsikia mke wangu, toka nje. Anahitajika kupumzika. Donald alinijia juu. Donald, mimi ni mkeo. Mimi ni mkeo Donald. Ina maana unanigeukia kiasi hiki kweli? Donald, umesahau tulipotoka? Umesahau tunavyopendana Donald? Maneno yalinitoka msikilizaji kama kichaa. We dada, mbona king'ang'a hivyo? Donald sio wako tena, ni wangu. Na siku sio nyingi tunafunga harusi, tunafunga ndoa. Embo acha kumsumbua mume wangu. Baby, mtoe huyo. Mtoe. Rose, toka. Toka. Donald alinisogelea na kunitoa nje msikilizaji. Nilimwahi na kumwekea mkono shavuni, nikawa namtazama machoni, nilisha machozi, machozi ya maumivu. Ndio maana hukutaka hata kukata rufaa yangu, si ndio? Ndio maana hukuja hata siku moja kuniona jela. Yote kwa sababu ya Sabina, sio? Kipi kimekupata? Kimekupata nini mume wangu? Rosi, kaa mbali na nyumba yangu. Nisikuone ukimsogelea mke wangu. Na kuonya kozi unanijua. You know me, Rosi. Alinitoa mkono wangu. Fine, sawa. Vipi kuhusu mama yangu? Mama yangu yuko wapi Donald? Mama yako ananihusu nini mimi? Niache kufanya mambo yangu nihangaike na wazee? Una utani na muda wangu wewe? Wow, mama yangu sasa hivi kawa mzee, sio? Donald. Hebu toka bana. Alianza kunikokota kunitoa nje. Baby fanya haraka. Unamuonea huruma sana nini huyo? Baby fanya haraka jamani, mtoto ananipiga mateke huko. Sabina alijiliza makusudi kumfanya Donald aharakishe kunifukuza. Toka. Nilisukuma kwa mara ya pili mpaka nje. Wakati huo alinitoa kabisa nje ya gate na kufunga gate lake kwa ndani. Donald, Donald, nifungulie. Nilipiga ile gate mateke plus ngumi, kila kitu nilichanganya msikilizaji. Wapita njia walinishangaa na kuniona kichaa. Kuna wale walikuwa wananihurumia na kuna ambao walikuwa wananicheka pia. Maisha yangu yaliharibika sana msikilizaji, yote kwa sababu ya Sabina. Nilijuta kumwamini na kumleta mjini. Ningejua nisingemchukua wakati ule.
Ndio maana moyo ulikuwa mzito kweli. Mama yangu yuko wapi? Amerudi Iringa? Nilisogea pembeni nikaa nimekaa chini kwenye ukoka. Sikuwa na pa kwenda, sikuwa na msaada wote ule. Matias mwenyewe ndio hivyo tena. Alisafiri sikujua atarudi lini. Niliona mtu akiwa kasimama mbele yangu. Niliinua sura yangu na kumtazama, alikuwa ni Helena. Alijawa na simanzi alipokuwa ananiangalia. Niliona aibu na kuangalia pembeni. Ningemwambia nini wakati nishavunja naye urafiki? Hata alipokuwa amekuja kuniona jela sikutaka kuonana naye. Huwezi kunitazama sio? Sina nguvu hizo Helena. Najua nilikukosea sana. Ndio, lakini mbali ya kunikosea bado nilikuja kubembeleza na kuomba wakati wewe ndio ulikuwa mwenye shida. Nilikuja kuomba wewe. Sina maneno mengi ya kujieleza zaidi ya kusema nisamehe. Nilikukosea sana. Na kama sio kuja hapa kukufuata, usingesubutu kuja kwangu. Nisamehe. Nilipiga magoti. Lazima ningefanya vile kwa sababu nilichokuwa nimekifanya na kumfanyia yule dada. Usijali, naelewa, si binadamu tuliumbwa kukosea na kusamehe pia. Ndio maana niko hapa. Nilihisi tu baada ya kutoka jela ungekimbilia hapa. Na imani ushajionea kinachoendelea huko ndani. Nimeona kila kitu. Mume wangu Nililia msikilizaji. Najua. Hakuna asiyejua hicho alichokifanya. Tutoke hapa twende nyumbani. Alinishika mkono nikaondoka naye kuelekea kwake. Helena alikuwa na maisha mazuri. Aliendelea kuliko nilivyokuwa nimetarajia. Aliishi pazuri sana tena yeye mwenyewe bila nguvu ya mwanaume nyuma. Alinikaribisha kwake kama alivyokuwa amenikaribisha kwa mara ya kwanza. Ni kama matukio yanajirudia tena jamani. Nilioga kisha nikala, nikashiba, kisha tukaanza kuongea. Unajua sikujua kama ungetoka jana. Matesa alinipigia simu akaniambia kwamba nikufuate maana ikasafiri. Nimefika pale nikaambiwa kwamba umeshaondoka muda mrefu. Kwenda kwa Donald nikaogopa. Leo yenyewe nimejilipua tu nikaja. Kwa nini uogope? Alikufanya nini? Ah, shogangu. Baada ya kuambiwa kwamba mmeo kakususa, nikafunga safari mpaka kwake, nikajua nini shida. Saa ngapi nisiwakute na Sabina na bibishana? Hapo hata wiki haijaisha tangu uende jela. Basi nikaanza kuwasema pale. Yule dada kaanza kujiliza pale, wewe Donald aliniburuza huyo kama mbwa mwizi. Ka! Sijawahi aibika kama siku ile aise. Pole, nikamcheka. Nilivyojua kwamba ana mahusiano kesho yake tu, nikaa nimefika gerezani nikwambie, shogangu wewe una roho ngumu wewe. Ukakataa kuniona eti. Nisamee, si unajua tena. Hata kama bana ulizidi. Ungenisikiliza hata kidogo basi. Tuachane naye. Vipi kuhusu mamangu? Mamako? Alisita. Mbona sita? Mamangu tena yuko wapi? Sawa, nakuambia leo usipanic. Please niambie. Baada ya hukumu yako, Donald alikubali kumtunza mama kama alivyokuwa amekuahidi. Ila baada ya kuanza mahusiano na Sabina, walianza kumtesa mama yako na mwishoni kabisa wakamfukuza usiku wa manane. Endelea. Si unajua mji ulivyo mkubwa jamani. Na ilikuwa usiku, kwa bahati mbaya mama aligongwa na gari. Nini? Mama kafanya? Mama? Au usipanic basi, sijamaliza na yeye. Kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Mimi na Matias tulimrudisha Iringa baada ya matibabu. Hana shida kabisa na afya tele. Najua atafurahi sana atakapokuona. Helena, sijui nikushukuruje wewe. Wewe na Matias mmeonyesha upendo ambao nidhani nitaupata kwa Sabina au Donald. Au sijali kwa sababu tu ni rafiki yangu mkubwa. Helena katabasamu. Nataka nirudi Iringa nikamwone kwanza mama. Vipi kuhusu Donald? Nitadili naye tu nitakaporudi. Lazima nipambanie ndoa yangu. Okay, sawa. Nitakupa nauli pamoja na ile matumizi. Ukitaka kurudi pia utanipigia simu nikutumia hela ya kurudia. Asante sana Helena. Nilisimama na kumkumbatia Ise Helena na roho nzuri nyie. Nashukuru kwa kukutana naye. Nashukuru sana. Nikiwa najiandaa kwenda Iringa kumuona mama, upande wa pili Sabina alikosa usingizi. Alipata mashaka baada ya ujio wangu. Aliona kwamba naweza tena kumchukua Donald wakati yeye alitumia nguvu nyingi sana kumpata. Palipokucha alimwandaa Donald aende kazini. Alipokuwa ametoka tu alitoka. Safari yake ilisha kwa mganga. Mganga aliyemsaidia kumtengeneza Donald ndo mganga huyo huyo aliyemfuata kuomba dawa zaidi. Babu, nahisi kama makali ya dawa yanapungua. Ameanza kuuliza maswali ya ajabu ajabu. Nataka niongeze ile dawa. Ambrrr, abinti, dawa utapata lakini pesa kwanza. Pesa ipo. Na kutumia kwenye akaunti yako hapo, usiogope kabisa babu. Hii dawa nitakayokupa ina nguvu maradufu. Itakusaidia kumfanya kusikilize. Masharti yake ni masharti rahisi sana. Usimuuze wala kumkera. Babu, nimekuelewa. Yule mganga aliingiza mkono kwenye chungu chake akawa ametoa kichupa kidogo hivi kilichokuwa kimefungwa na kitambaa chekundu.
Njia ni ile ile. Mwekee kwenye chakula na maji yake ya kuoga kwa siku 7 tu. Alimpa. Asante babu, asante sana. Dawa zako ni kiboko yani. Asante mjukuu wangu. Usisahau kutuma hela yangu eh. Nitakutumia babu. Sabina alinyanyuka na kuondoka. Alitembea haraka haraka kwa nyumbani ili Donald asije kumkosa. Wakati akiwa anatoka alipishana na Sule ila hakumjua. Sule alishangaa kumuona bosi wake eneo kama lile. Akajiuliza amefuata nini pale. Aliingia kilingeni haraka haraka karibu na yule mganga ambaye ni babake mzazi. Ah, umefuata nini hapa? Unatakiwa uwe kazini sasa hivi. Baba, achana na hizo habari. Niambie kwanza yule dada akafuata nini hapa? Ni mteja wangu kafuata dawa. Ah, ndo maana. Kumbe ndo umeharibu ndoa ya bosi zangu wewe. Baba jamani. Sule alisikitika sana. Bosi zako na maana gani? Unakumbuka ile story nilikuwa nimekuhadisia kuhusu bosi zangu, nikakwambia bosi Donald kalogwa na msichana? Ndio. Ndio huyo sasa. La haula, Sule, sikujua kabisa. Do, mganga alishiwa pose. Baba, tegua dawa zako. Mimi nateseka sana. Yaani huyu mwanamke ananitesa mno. Ananipiga, hanipi chakula na ananifulisha nguo zake mimi. Sio tu hizo, mpaka nguo za ndani na mimi nafua mimi. He, mwanangu, kwa nini hukuniambia? Ah, sasa mimi ningejuaje kama anachukua dawa kwako? Baba bana, hebu tegua. Yaani mwanao mpaka sasa sijapokea mshahara wangu. Eh? Angelikuwa ni bosi Lucy hapa angesha nipa na marupurupu juu. Au usijali mwanangu, unajua cha kufanya. Fanya sasa hivi bana. Ala, mimi nateseka, ona mkono wangu. Kanifinya. Ah, si unaniamini babako lakini tulia, lazima tarudi tena. Wewe niamini mimi. Ah, sawa. Acha basi niwahi kabla hajanikosa akaanza kunipiga tena hapa. Sule akanyanyuka haraka haraka akaondoka. Sabina akiwa hajui kinachoendelea, alipita supermarket akanunua nyama ili akapike pilau. Donald alikuwa anapenda sana pilau. Alipomaliza manunuzi akarudi zake nyumbani na kuanza kupika. Hakujua kama Sule alimuona kilingeni. Akaanza kupika haraka haraka. Alipomaliza akaandaa chakula mezani pamoja na matunda. Alisikia gari lilikuwa linapaki nje, akafurahi kweli kweli, akajua kwamba ni Donald. Alisimama akasogea tayari kwa ajili kumkumbatia. Mlango ulifunguliwa tu, alishangaa kumuona Matias akiwa kakunja uso kweli kweli. Aliogopa kwa sababu Matias na yeye hawakuwa wakipatana hata kidogo. Umerudi tu nataka kuanza kutusumbua, si ndio? Alifuta mdomo. Unasemaje wewe shetani? Donald yupo wapi? Hebu acha kelele Matias. Ina maana bado hujachoka tu kubobaja? Mbona wenzako wametulia tu, wewe ndo ambaye ni kidomodomo sio? Au usiniambie hivyo mwanamke. Kama unampelekea Donald sio mimi. Matias alimkaba Sabina. Niache, aliongea kwa shida sana. Kwa bahati Donald alikuwa amesharudi kutoka kazini. Alisikia kelele Sabina alivyokuwa ameenda akakuta akiwa ananyongwa. Akamrukia Matias akaanza kupigana. Matias ni mtu wa gym, aisia na boxing, kwa hiyo nguvu alikuwa nazo za kutosha. Alimzidi Donald nguvu, akamkalia kwa juu na kumshushia ngumi za uso za moto moto ile wanaitaga ndoige. Ngumi ndoige. Sabina alipoona Donald anazidiwa nguvu akachukua chupa ya pombe. Lengo lilikuwa ni kumpiga nayo Matias kichwani. Matias alishtuka. Alikuwepo kwa bahati mbaya ile kama imempata Donald kwenye jicho. Sabina alishtuka kaitupa chini kwa hofu kweli kweli. Safi, hiyo ndo dawa. Yaani hapo nahisi akili zitakukaa sawa sasa. Matias akamwacha akasimama na kuondoka. Donald aligaragara pale chini akiwa ameweka mkono jichoni, alilia kwa maumivu makali sana. Sabina akamsaidia kunyanyuka akamwaisha hospitali. Walihudumiwa, Donald akawa amefungwa jicho moja, alihisi maumivu mno. Kwa daktari, naweza kutoona kabisa? No, 50% kwa 50. Unaweza usione, unaweza uone. Kikubwa upumzike na upunguze stress. Asante doctor. Nitakupa dawa pia. Kila wiki utakuwa unakuja kubadilisha hapa kitambaa. Okay. Daktari aliwaandikia dawa wakaenda kununua. Donald alikuwa kimya muda wote. Alijilaza kwenye kiti tu wakati Sabina akiwa anaendesha gari kurudi nyumbani. Baby, tumekubaliana wiki ijayo tutaenda mahakamani kufunga ndoa, si ndio? Are you serious? No, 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 no. Uko sawa kiakili? Huoni hali yangu jinsi ilivyo? Daktari kasema nina 50% za kuona au kutokuona. Ila mwenzangu, unaona ndoa ni kitu cha maana sana, sio? Kwa hiyo unanigombeza kwa ujinga wako, si ndio? Nilikutuma usiwe na nguvu za kumpiga Matias. Mwenzako ana nguvu ndio maana amekunyosha. What? Oh, umesahau kama wewe ndo ambaye umenipiga na chupa ya jicho, si ndio? Nilikuwa tu nakusaidia baada ya kuona kwamba mwana mwenzako anakupiga. Stop. Just stop. Ndoa yetu iko pale pale, uone usione. Hakuna ndoa mpaka nipone. Donald, usinichezee. Tena usije ukaja kunijaribu kabisa. Shida yako hutaki nipone, si ndio? Ndoa yetu haihusiani kabisa na jicho lako. Kwani hilo jicho limekuwa ni miguu sema kwamba huwezi kutembea mpaka mahakamani?
Wewe ndo atafunga tu. Sabina alishikilia msimamo wake, alishaona Donald akataa kile anachokisema. Kilichobaki kilikuwa ni kuwahi na kuanza kumpa dozi ya mganga. Walipofika nyumbani alimpa Donald chakula kikiwa tayari na dawa. Donald alikula bila hata kuwa na hofu yoyote ile. Upande wangu msikilizaji, nilifika Iringa nikiwa niko salama salimini. Kila mtu aliyeniona alionea huruma sana. Habari zangu zilikuwa zimeshatapakaa kijiji kizima. Niliposhuka tu stendi, macho yote yakawa kwangu. Watu walikuja wakanipa pole na kunisema pale pale kama ilivyo kawaida ya binadamu. Nilipomalizana nao nilishika njia kwenda zangu nyumbani. Nilipokuwa nimekaribia nikamwona mamangu alikuwa anahangaika kuokota kuni shambani. Hayo hayakuwa maisha ambayo nilitegemea atakuja kuishi mama yangu. Nilimwangalia kwa huzuni sana huku nikimsogelea taratibu bila hata yeye kuniona. Mama, nilimuita. Maskini ya Mungu, alidondosha zile kuni zake na kugeuka nyuma. Tukakutana macho kwa macho. Rusi, ni wewe mama? Ni mimi. Njoo kwa mama. Alinyosha mikono kunipokea. Nikamkimbilia mama jibu na kumkumbatia. Wote tulikuwa tukilia tu kwa furaha iliyochanganyikana na uchungu. Hatimaye niliungana na mama yangu msikilizaji. Tuliongea mengi sana siku ile. Mama kanieleza shida alizokuwa amezipitia kipindi hicho ambacho alichokuwa kwa Donald. Akanionyesha baadhi ya majeraha aliyokuwa ameyapata ikiwemo kuchomwa na pasi mgongoni. Mama, nisamehe. Natamani ningekuwepo usingepitia hili mama. Ah, mwanangu naelewa. Sababu ya Sabina. Nimemuona mumeo jinsi alivyo. Sio akili zake, kalogwa yule. Unasema? Ndio kalogwa. Mwanzoni hakuwa vile. Ghafla tu akaanza kumpenda Sabina na kutaka kumuoa. Yaani anaendeshwa sana na Sabina. Chochote atakachoambiwa anafanya kama zoba. Mama, ni kweli? Ni kweli kabisa mwanangu, siwezi kuongopea. Ah, ndio maana. Mara mwisho nilipomshika nilihisi sio yeye kabisa, lakini nikawa nimepuuzia. Ah. Kwa hiyo utafanyaje? Nilifikiria kwamba nipiganie ndoa yangu, nimebadili mawazo kwa sasa hivi. Nataka nijenge maisha yangu kwanza. Ningekuwa vizuri kifedha, usingeteseka wakati nikiwa nimeenda jela. Nimeishi chini ya pesa ya Donald. Kama duka langu la nguo kalifunga kwa sababu ndiye alikuwa amelifungulia. Ni kweli mwanangu, bora uwe na chako. Unajua mtu mpaka akuloge ni wewe umemkaribisha. Donald alimpa wepesi Sabina, ndo maana ikawa rahisi kwake kuanza kuwa zoba. Akumbuka wewe ni mke wake. Najua hilo, ila amenikera zaidi kwa alichokufanyia. Nilikaa na mama kwa wiki moja, afya yangu na furaha yangu ilirudi. Nilipanga siku iliyo inafuata nirudi zangu mjini. Sikutegemea kwamba Matias na Elena wangenifuata. Nilifurahi kumuona Matias, rafiki yangu mwingine aliyenipigania. Alinieleza alichokuwa amemfanyia Donald, wote tukabaki tunacheka tu. Rusi, kwa nini usisome? Na kushauri rudi shule. Unajua una akili sana Rusi. Matias kama ni shauri. Ah, ni kweli, Rusi rudi shule. Elena kamsupport. Kweli. Na ukubwa wote huu. Ambona hakuna shida kabisa na usomee hapa. Unaenda majuu huko, ukirudi huko kazi ni dakika 2 tu. Ah, umeongea kweli Matias. Ila ndugu yangu hiyo pesa natoa wapi? Si mumeo? Hapana. No, nisikilize. We hapo una haki na mali zake zote na ni mke halali kabisa wa Donald. Ukienda kudai talaka, lazima Donald akupe robo ya mali zake. Ah, kwenda mahakamani sio kitu kidogo, kuna process na pia sina wakili wa kunisimamia. Ina maana umesahau kwamba mimi ni wakili, si ndio? Unaniumiza moyo wangu Rusi. Wote tulicheka msikilizaji. Oh, afu nilikuwa nimeshasahau kabisa. Usijali, hii issue nitaisimamia mimi mwenyewe. Sijali karogwa au kaloga, lazima hili likamilike. Matias alikuwa na uhakika na hilo jambo. Nikarudi mjini nikiwa na Matias pamoja na Elena. Niliishi kwa shoga yangu Elena wakati Matias akiandaa utaratibu wa talaka. Alipokamilisha, Donald alikuwa ametumia barua ya kuhudhuria kikao akiwa na wakili wake. Madai yalipoanza, Donald alikuja na Sabina. Walijifanya wanapendana sana ili kuniumiza moyo. Sikuwajali kwa sababu tayari moyo wangu ulishakuwa sugu na maumivu. Donald alikuwa mgumu sana kutoa talaka. Roho yake ilisita. Tatizo alikuwa kugawana mali ni kwamba alikuwa anahisi afanye kitu sahihi. Hakuwa na budi akatoa talaka na mali pia akanigawia. Sabina hakufurahishwa na swala lile la mimi kupewa mali. Alizani kwamba talaka ingetolewa tu bila kugawana chochote kile. Sasa umeshaachana na muuaji wako. Ni muda wa harusi yetu. Hebu Sabina, acha mambo yako. Jumamosi ndo ndoa yetu. Hapana, sikubali siku ipite hivi hivi bila hata kuoana. Jicho langu alipo vizuri. Alafu sipo vizuri kabisa. Siko vizuri Sabina. Unaumia roho kumpa talaka yule kibwengo wako, si ndio? Wewe si unanipenda mimi mpaka mimba umenipa? Najua hilo. Siku hizi neno na kupenda limekuwa ni gumu sana kuniambia kama mwanzo.
Ana siku hizi hauishi kulalamika. Sitaacha kulalamika. Lazima tufunge ndoa kesho kutwa. Hatutafunga. Tutafunga, subiri uone. Sabina alishuka kwenye gari akiwa na hasira kweli kweli. Sura alikuwa amekaa pembeni akishuhudia Donald na Sabina walivyokuwa wanagombana, akafurahi sana. Akasubiri Donald alipokuwa ameshuka kwenye gari akamfuata. Bosi alichekesha. Asiko kwenye mood Sule. Please, nifuate baadaye. Ah bosi, tuongee sasa hivi bana. Ni jambo kubwa sana. Haya, ongea haraka. Tukae kwanza. Sule akamshika mkono Donald kama amemvuta kibarazani kulipokuwa na vitu viwili, akakaa pale. Unajua Sule, siku hizi nimekuwa sijielewi aisee. Ni kama akili zangu zinapotea na kurudi kila wakati. Na leo nimefanya jambo la ajabu mno. Nimempata talaka Rusi. Nimeumia mno. Donald akalalamika. Basi dawa imeisha makali hiyo. Unamaanisha nini? We bosi ulifeli pakubwa sana aisee. Ukaona mkeo yupo jela, ukahamia kwa rafiki yake. Mwishowe amekutengeneza, akakupika ukapikika, umekuwa kazoba. Sule, sikuelewi ujue. Du, aisee. Sawa, subiri, subiri hapo nakuja sasa hivi. Sule akasema na kukimbilia kibandani kwake, hazikupita dakika mbili akarudi na nazi mkononi. Arudi alipokuwa amekaa kainama na kupasua ile nazi. Kipande kilichokuwa na maji maji akampa Donald. Unasikia bosi? Maji kidogo ya kunywa. Na mengine na uso. Una matatizo Sule? Ah, fanya haraka haraka bana. Acha kuchelewesha mambo hapa. Bado nichanganya kitu changu jue. Du. Si unataka majibu? Basi fanya kama nilivyokuagiza. Donald kwa kusali kunywa ile maji ya nazi na mengine kama amenawa uso. Ni kama ile maji yalimfungua macho, akili zake zikarudi kama mwanzo. Alitupa nazi pembeni akasimama. Jasho lilikuwa linamtoka sana, mwili na muuma mno. Mdao Sabina anatoka nje kumfuata Donald, hakujua kama dawa zake zilishaisha. Ina maana hata kunifuata kunibembeleza hutaki, si ndio? Umekuwaje Donald? Au unadhani kwamba mtoto niliyebeba anapenda tabia zako hizo? Sabina, unafanya nini kwenye nyumba yangu? Nakumbuka mara ya mwisho ulisema kwamba utaondoka. Unaongelea nini? Unafanya nini hapa Sabina? Ah baby, embo acha mambo yako. Twende ndani basi tukapange harusi yetu. Una wazimu? Naomba uondoke nyumbani kwangu. Toka! Sabina hakuamini masikio yake. Donald anamfukuza? Kwani dawa zifanyi kazi tena? Donald alibaki mdomo wazi. Donald my foot, toka! Alimkamata mkono na kuanza kumsukuma mtoe nje. Hakujali mjamzito wala nini, alichokuwa anahitaji muda ule ilikuwa ni kuto kumtia machoni tena. Maskini Sabina na tumbo lake alitolewa ndani ya jumba la Donald. Hakutaka kushindwa kirahisi. Kama dawa zimeisha nguvu basi ataongeza nyingine. Kwani shida iko wapi? Alikodi bodaboda mpaka kilingeni kwa babu. Sabina alipita moja kwa moja ndani bila hata kubisha hodi. Alimkuta babu anatengeneza dawa. Babu, babu, moto umewaka. Dawa zimeisha nguvu. Nahitaji nyingine zenye nguvu zaidi. Aliongea kwa kupaniki. Unakumbuka mara mwisho uliniahidi pesa na hukunitumia? Ah babu, na hapa nitakulipa hela yako tena mara nne. Mara nne yake, hata ukitaka kiasi gani nitakupa. Koma, usisubutu kuapa mbele ya kilinge changu mimi. Ah, naelewa babu, naomba dawa. Sina dawa za kukupa. Ah babu jamani, sisi? We babu jamani, nisaidie. Akiendelea kuomba apewe dawa, alishangaa kumuona sura ikiingia. Alishtuka sana. Akachukua mtandao wake na kuficha sura yake haraka. Sema kimeumana. Tunaelekea mwishoni msikilizaji mwa simulizi yetu nzuri inaitwa Uliyempenda, Someone You Loved. Baby Love ndo mtunzi wa simulizi yetu tamu kweli kweli, na director ni kutoka Simulizi Mix ndo ambaye niko nyuma ya mic ya studio ya Simulizi Mix kusimulia mkasa wa kusisimua na kuelimisha na kuburudisha pia. Natumai umeenjoy msikilizaji, na tumesha gonga like mpaka hapo na umesha subscribe kama bado, na umedondosha comment yako hapo chini kwamba umejifunza nini katika simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Uliyempenda. Tuko tunaelekea mwishoni kabisa kabisa mwa simulizi yetu, lakini pia natumai umeshare, na kama bado basi utashare kwa wapendao pia wapate kujifunza kupitia simulizi yetu tamu kweli kweli, Uliyempenda, Someone You Loved. Tunaendelea msikilizaji kumalizia simulizi hii inayokwenda kwa jina la Someone You Loved, Uliyempenda. Asa madam, unajificha nini wakati nimeshakuona? Sura kama amecheka sana. Babu, naomba dawa niondoke tafadhali. Sabina alikuwa ameongea kwa kunongoneza hivi. Baba, si unamuona eh? Yaani hapo anajifanya kwamba anajua kuomba ila ni mbaya sana huyu dada yani. Karibu ndoa ya bosi Rosi. Bado kunipiga kanipiga na mshahara nipi? Ha, Sura ni babako? Sabina alishangaa sana. Ndiyo ni babangu huyo. Sura kijana wangu mzuri. Hebu naomba muombe babako anipe dawa. Na kweli sitakupiga wala sitakunyima mshahara. Yaani utaishi kama mfalme. Sabina alijaribu kumpamba Sule. Nyo, muone. Kumbe unajua kuomba. Hapa hakuna dawa unapata hapa.
Binti, ulipokuja kuomba dawa mara ya kwanza hukusema kama unaenda kumwekea mume wa mtu, tena mume wa rafiki yako kipenzi. Mganga alimjia juu Sabina ise. Babu, nilisahau tu. Mbona ni mambo ya kawaida tu hayo? Ah, mimi sitengenezi dawa za ubaya. Natengeneza dawa kwa wema. Iwapo kama utatumia dawa zangu vibaya, basi lazima utapata mtihani mkubwa sana. Naomba ondoka kilingeni kwangu. Babu jamani. Hakumaliza sentensi yake tayari sura ishamnyanyua na kumtoa nje. Sabina alitia huruma kweli kweli. Sura hakumjali. Alifurahia kuona kwamba anastahili ubaya ambao alikuwa ameupokea wakati ule. Sabina kaondoka lile eneo na kuweka mikono yake kichwani, alitoa machozi ya kujuta na kujilaumu. Alitembea kwa mguu, jua lilikuwa linamchoma sijui anapoelekea. Mimba yake ilikuwa kubwa, ila hakujali hilo. Alifika jalalani akaanza kuokota makopo. Alicheza nayo, aliimba nayo, huku akiwa anatamka, nisamehe Rosi, nimekuharibia ndoa yako. Ukichaa ulishamvaa tayari msikilizaji. Maskini Sabina hatima yake ya ubaya ilifika. Aliendelea kuwa vile mpaka umauti ulipomfika. Alikuwa anavuka barabara na kugongwa na gari. Huo ndio ukawa mwisho wa Sabina, rafiki yangu kipenzi niliyempenda sana. Niliyempenda sana. Upande wangu tayari safari ya kwenda kusoma iliwadia. Sikutaka hata kupoteza muda. Nilikuwa na hamu sana ya masomo, huku ndoto yangu kubwa ikiwa ni kuwa wakili kama Matias. Siku ya kuondoka kwenda uwanja wa ndege alikuja Donald, mwanaume niliyekuwa nampenda sana. Mwanaume niliyekuwa nampenda sana. Alianza kupiga magoti kuanzia getini mpaka pale nilipokuwa kwa kilia sana. Lucy, nisamehe mke wangu, sikupanga kukutenda. Bado ulifanya nini labda? Sabina. Ni Sabina, yote kasababisha yeye. Najua ni mimi pia ambaye nimechangia, ila sikujua kama mambo yangebadilika kiasi kile. Na kili kuanzisha naye mahusiano. Lucy, nilikuwa na mahusiano na Sabina kabla ya wewe kwenda jela. Nisamehe Sabina, nilikucheat. What? Sikuwa najua kama Donald alikuwa anachepuka na Sabina. Sikuwa najua nyie. Jamani. Ni tamaa tu zilinivaa. Nisamehe Lucy. Sabina ndiye aliniponza mimi. Usimzungumzie dada wa watu hapa. Wewe pia ulikuwa na tamaa ndo maana ukashawishika kirahisi. Umeona sasa? Sabina aliingiwa na tamaa za kutaka kuwa na wewe zaidi. Alichangia pakubwa mno kwa mimi kwenda jela ili asikupoteze wewe. Alipoona haitoshi, akatumia na madawa kabisa yote uliyataka mwenyewe. Nisamehe Lucy, nisamehe. Donald alinishika miguu jamani. Donald, mimi sina chuki na wewe. Siwezi kuchukia kwa sababu ulikuwa umeokoa maisha ya mamangu na kunipa maisha mazuri. Nitakushukuru kwa hili daima. Asante sana kwa kunisamehe Lucy. Kwa heri Donald. Nilipanda kwenye gari na kuondoka. Alibaki akiwa ananisindikiza kwa macho mpaka nilipokuwa nimepotelea. Nilienda masomo kwa muda wa miaka 4 bila kurudi Tanzania. Najivunia kuwa msomi. Hivi ninavyokuwa naongea ni wakili mkubwa sana hapa Tanzania na mume wangu kipenzi Matias ni hakimu. Na Mungu katubariki watoto 4 na bado Matias kasema anataka wengine 5. Kwa Donald alifanikiwa kuoa na sasa hivi na familia yake. Nashukuru Mungu alijifunza kutokana na makosa na bila yeye nisingeweza kwenda kusoma. Niliwahi kukutana naye, nikapiga naye story kama rafiki yangu tu. Hata kwenye ubatizo wa mwanae tulienda na nilisimamia ubatizo kama mama wa ubatizo. Hana bana mimi na mimi sina bana yeye. Ni ukurasa tu ambao nilishaufunga. Wapendwa, nawakumbusha tena eti mtu wako wa karibu ndiye mbaya wako. Usiwaamini kupitiliza. Kwa nao makini mtakuja kunishukuru baadaye. Na huo ni mwisho msikilizaji wa simulizi yetu hii, mtu uliyempenda, someone you loved. Tumefika mwisho msikilizaji. Dondosha comment yako, umejifunza nini? Share. Na endelea kubaki hapa Simulizi Mix, lakini pia tembelea Simulizi Fupi by Simulizi Mix, ni channel hiyo nyingine ambayo ina simulizi fupi nyingi sana huko. Lakini endelea kubaki hapa pia. Kila siku tunakuletea simulizi mpya, ndefu na fupi pia. Unazipata kutokea hapa Studio Simulizi Mix. Tukutane katika simulizi nyingine msikilizaji, ndefu na fupi, kwa burudani na elimu zaidi. Bye bye.